Msikilizaji, hii ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri ya mapenzi inaitwa Wivu. Sehemu iliyopita, kama utakuwa unakumbuka vizuri, tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati huku Dar es Salaam kijana Mohsen akiwa anahangaika na wivu kuona Dina Nzasa amesafiri na Richard Korogwe kuelekea Arusha, huku bwana John Silas akiwa ametoka kwa mganga ili kusudi amtengeneze Dina awe peke yake kimapenzi. Huku Arusha kwenyewe Dina anaona wazi kabisa kwamba upendo ambao alikuwa anaonyesha Richard ulikuwa ni mkubwa, kwa hivyo hakukuwa tena na haja ya kuendelea kumnunia, bali na yeye alikuwa anatakiwa kulipa fadhila. Kilichoendelea ni kunacho hapa siku ya leo katika sehemu ya 7. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Simu yake Dina sasa ndiyo iliyomstua. Alijishangaa kujikuta kumbe alikuwa amepitiwa na usingizi akiwa amelala na suruali yake ya jinsi iliyomshika vizuri kabisa kwenye mapaja. Awali kabla ya kupitiwa na usingizi alikuwa amezungumza kwa simu na wazazi wake wote wawili, akawajulisha kwamba alikuwa ameshafika salama kabisa mjini Arusha. Lakini pamoja na kuwakumbuka John Silas pamoja na Mohamed Hussein, lakini hakuwapigia simu kuwajulisha kuhusu kuwasili kwake jijini Arusha. Akiwa amestuliwa na simu ambayo ilikuwa inaendelea kuita, akiweka dhana ya kwamba huenda simu hiyo ilikuwa inapigwa na mmoja wapo kati ya John ama Mohsen, akaichomoa simu yake ambayo alikuwa ameibana kutokea kwenye mfuko wa mbele wa jinsi ambako alikuwa ameiweka, na akashangaa kuziona namba za mpigaji badala ya jina la mmoja kati ya John ama Mohsen. Akashindwa kabisa kujua hiyo simu ilikuwa inapigwa na nani. Akapokea mara moja. Halo, mimi ni Richard, nifungulie mlango. Sauti kutokea upande wa pili wa simu ilikuwa inazungumza vile, na akastuka sana mara baada ya kutambua kwamba mpigaji ndio ambaye alikuwa ni Richard, na sasa alikuwa anapiga simu hiyo akiwa nje tu ya chumba hicho. Akaikumbuka namba ya Richard kwamba alishaifuta muda mrefu kwenye simu yake, lakini pia alikumbuka kwamba siku chache zilizopita Richard alikuwa ameiomba nambari yake wakiwa katika ofisi na alimpatia. Akakurupuka pale pale kutoka ya kitandani, akajifuta uso wake haraka haraka na kwenda kufungua mlango. Akamkuta Richard alikuwa amesimama tu mlangoni. Karibu, alikuwa anazungumza pale Dina. Mimi siingi, na kusubiria tu pale mapokezi, gari imeshafika tayari. Alikuwa anazungumza pale Richard kwa sauti ya upole kabisa. Dina sasa akaikumbuka safari ya kwenda kuzunguka kuliangalia jiji la Arusha. Sawa basi nakuja, alikuwa anazungumza pale Dina. Walitumia muda mrefu sana kuzunguka mjini Arusha, msikilizaji. Richard alikuwa anamuonyesha Dina baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa na umaarufu hapa Arusha. Waliingia kwenye maduka tofauti tofauti, na Richard alikuwa anaitumia hiyo nafasi kumnunulia Dina zawadi mbalimbali, na kisha akamwagiza dereva wa gari ambalo alikuwemo, ambalo ni mali ya kampuni yao, kuwapitisha kwenye kituo cha mafuta ambacho kilikuwa kinamilikiwa na kampuni ya baba yake. Walipofika hapo hawakuteremka. Dina akaonyeshwa kituo hicho cha mafuta kwamba ni hapo ndipo ambapo kesho atakuja kufanya kazi. Dina akakiangalia kituo hicho ambacho kilikuwa ni kikubwa chenye supermarket pamoja na mgahawa wa kimataifa pia. Waliporejea hotelini walikuwa wamechoka sana na hata njaa pia zilikuwa zinawauma. Richard alimsaidia Dina kubeba baadhi ya mizigo ambayo alikuwa amemnunulia mpaka chumbani kwa Dina. Richard alikuwa anazungumza pale Dina wakati wako chumbani kwake mara baada ya kuweka mizigo ambayo alikuwa ameingiza. Akatulia kidogo na kisha kuzungumza tena. Kusema kweli kabisa Richard, Mungu akubariki sana. Amina Dina, nashukuru sana. Alikuwa anazungumza pale Richard na kuunganisha kile ambacho alikuwa anahitaji kuzungumza. Lakini pia unaonaje kama ukiagiza chakula kiletwe humo chumbani? Kwa sababu kuna kitu ambacho nahitaji nikuonyeshe.
Alikuwa anazungumza pale Richard. Dina akamtazama Richard kwa ncha ya macho yake na kisha akauliza, unasema kwamba kuna kitu ambacho unataka kunionyesha? Yeah. Nitakuonyesha wakati chakula kitakapokuwa kinaletwa. Alikuwa anazungumza pale Richard na kuifuata kadi ambayo ilikuwa na orodha ya vyakula kwa ajili ya huduma maalum ya chumba hicho, huku akiwa anamwacha Dina akiwa bado yuko katika mshangao. Akarejea pale ambapo alikuwa amemwacha Dina na kisha kumkabidhi kadi hiyo. Sasa chagua ni chakula gani ambacho utapenda wakuletee. Alikuwa anazungumza pale Richard. Samaki. Alikuwa anazungumza pale Dina wakati ambapo alikuwa anatazama hiyo kadi. Lakini pia naona kuna aina tofauti ya mapishi. Unaweza kunichagulia tu hata wewe. Sawa. Basi nitakuchagulia samaki wa kuoka. Naamini kabisa kwamba utamfurahia. Na wewe huagizi au? Kama utaniruhusu nilie chumbani kwako basi sawa, nitaagiza tu, hakuna shida. Alikuwa anazungumza pale Richard. Dina akamtazama Richard na kisha akajibu, agiza tu. Alikuwa anazungumza pale Dina kwa sauti ya chini iliyokuwa na maringo. Richard kweli kabisa aliagiza chakula kwa kutumia simu ya humo mwa chumbani, naye pia aliagiza samaki kama ambaye alikuwa amemchagulia Dina. Na itachukua sio chini ya dakika 20 mpaka kutuletea. Wacha kwanza niende chumbani kwangu mara moja kwa sababu kuna kazi kidogo na kwenda kuifanya. Nitarejea tena hapa kabla chakula hakijaletwa, sawa? Alikuwa anazungumza pale Richard akimwaga Dina na kisha wakaagana. Ni kweli kabisa Richard mara baada ya kutoka aliwahi tena kurejea kabla chakula hakijaletwa. Dakika 5 baada ya kufika chakula nacho kikaletwa. Richard akasaini kwenye stakabadhi ya malipo na kisha alitumbukiza mkono wake mfukoni na kutoa noti ambayo alimpatia mhudumu aliyeleta chakula ikiwa ni sehemu ya asante. Mhudumu alishukuru na kisha kutoka. Nionyeshe basi kitu ambacho ulikuwa unataka kunionyesha. Alikuwa anazungumza pale Dina kabla hata hawajaanza kula. Kula kwanza Dina. Sawa. Hapana, mimi siwezi kula mpaka unionyeshe hicho kitu ambacho umesema utanionyesha. Alikuwa anazungumza pale Dina, na sasa ikawa ni kama sehemu ya utani kwao ambao haukuwa ni rasmi. Usijali Dina, nitakuonyesha tu. Alikuwa anazungumza pale Richard, na huku alikuwa anainuka kivivu pale ambapo alikuwa amekaa kwa kujishika magoti kwanza na kisha akasimama. Akaenda kumsimamia Dina mgongoni pale ambapo alikuwa amekaa. Nataka nikufundishe namna gani unaweza kukamata uma vizuri wakati unakula. Alikuwa anazungumza pale Richard, na huku alikuwa anamuinamia Dina juu ya mabega yake. Yaani ndo nataka kusema kwamba mimi sijui kushika uma? Ya, hujui kushika uma wakati wanapokula. Makubwa. Alikuwa anazungumza pale tu Dina. Richard alichukua uma ulioviringishwa na kisu kwenye karatasi ya kujifutia mdomo iliyokuwa pembeni ya sahani ya chakula, akaukamata kama vile ambavyo alikuwa ameukamata Dina asubuhi walipokuwa wanapata chai. Wewe unashika uma kama hivi. Lakini sasa uma huwa ukamatwa kama hivi Dina. Unakamatwa kama hivi. Hebu jaribu sasa na wewe. Alikuwa anazungumza pale Richard na kisha kurudisha uma kwa Dina. Dina akasikitika na kisha akafanya kama vile ambavyo alikuwa ameambiwa. Hapa sasa na kisu kikamate kama ambavyo unakamata uma hivyo. Ukite uma juu ya samaki na kisha kata kwa kisu kama hivyo. Alikuwa anazidi kuzungumza pale Richard. Ni kweli kabisa Dina akafanya kama vile ambavyo alikuwa ameambiwa. Sasa wanaweza kuendelea kula hivyo hivyo. Huo ndio ukamatwaji wa uma pamoja na kisu. Hili tatizo sio la kwako peke yako Dina. Nimeshashuhudia vijana wengi sana pamoja na kupenda uzungu, lakini wengi wanashindwa sana kukamata vizuri uma pamoja na kisu kama vile ambavyo inatakiwa kukamatwa wakati wa kula.
Alikuwa anazidi kuzungumza pale Richard. Wakati wanaendelea tu kula, ghafla Richard alichukua kipande cha samaki ambacho alikuwa amekikata na kukinyanyua kwa umma. Nataka nikulishe Dina. Alikuwa anazungumza pale Richard na huku alikuwa anamtazama Dina usoni. Dina alikuwa ni kama vile mtu ambaye alikuwa anashangaa tu. Akamtazama Richard usoni bila kutoa jibu la haraka. Wakatazamana kwa makini kama watu ambao walikuwa wanasoma na akili zao. Hatimaye Dina akafungua mdomo wake bila kutamka lolote, akamruhusu Richard amlishe. Jioni majira ya saa 11, Dina akiwa ameamka sekunde chache zilizopita, na kabla hajakiweka vyema kichwa chake kutafakari, akausikia mlango wa chumbani kwake ulikuwa unagongwa. Moja kwa moja alihisi kwamba Richard ndio ambaye alikuwa anagonga mlango huo. Akakumbuka wakati alipoachana naye mara tu baada ya kumaliza kula chakula cha mchana ambacho alikuwa amekula pamoja. Richard alimuaga akimtaka apumzike, akisema kwamba wataonana baadaye. Ndipo sasa naye alipoamua kulala na kupata usingizi mzuri mpaka alipokuja kuamka muda huu mara baada ya kusikia mlango unagongwa. Akafungua mlango. Alishangaa sana kumwona mhudumu wa vyakula alikuwa amesimama na tray iliyobeba birika mbili, na zote zilikuwa ni ndogo zenye ukubwa ambao ulikuwa na tofautiana. Lakini pia kulikuwa na kijaruba cha sukari na pembeni kulikuwa na sahani ambayo ilikuwa imefunikwa na kitambaa. Lakini mimi sijaagiza. Alikuwa anazungumza pale Dina huku usoni alikuwa amepatwa na mshangao. Mzee Richard ameagiza kwamba nikuletee. Alikuwa anazungumza pale mhudumu. Unasema kwamba mzee Richard ameagiza uniletee? Alikuwa anauliza pale swali Dina na kujikuta alikuwa anashangaa na alikuwa anataka kuuliza swali kwamba huyo mzee alikuwa ni nani. Ghafla akapata jibu kwamba hiyo ilikuwa ni heshima ambayo alikuwa anapewa Richard hapa hotelini. Akatabasamu tu na moyo ukasuzika mara baada ya kukiri kwamba Richard alikuwa anamjali sana. Sawa, karibu. Alikuwa anazungumza pale Dina kumpatia nafasi mhudumu ya kuingia ndani kuweka kile chakula. Ni kweli kabisa mhudumu aliingia mpaka chumbani na kuangaliwa na Dina ambaye alikuwa amesimama mlangoni kwa ajili ya kumsubiri atoke. Mimi nakwenda sasa. Alikuwa anazungumza pale mhudumu akiaga mara baada ya kuviweka vizuri vile vitu kwenye meza ambavyo alikuwa ameingia navyo. Na yeye yuko wapi? Dina alikuwa anauliza pale swali wakati mhudumu akiwa mlangoni anatoka. Yupo kwenye duka la kahawa na kunywa chai. Alikuwa anajibu pale mhudumu. Sawa basi, nashukuru sana. Karibu tena. Alikuwa anazungumza pale Dina na kisha akaufunga mlango nyuma ya mgongo wa mhudumu ambaye alikuwa ametoka. Dina akaifuata ile tray ambayo ilikuwa imeletwa na mhudumu na kuvipekua vitu ambavyo vilikuwa vimeletwa. Birika kubwa ilikuwa na chai, birika ndogo ilikuwa na maziwa, na alipokifunua kitambaa ambacho kilikuwa kimefunika sahani, aliona kulikuwa na keki ambayo ilikuwa imemtamanisha. Akatengeneza tabasamu ndogo. Ni wazi kabisa kwamba hizo zilikuwa ni huduma za VIP. Akiwa anakaribia kumaliza kunywa chai ambayo alikuwa ameletewa, simu ya chumbani kwake ilianza kuita. Alishtuka na kisha kuitazama. Ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kuisikia ikiita tokea alivyoingia asubuhi. Hakuwa na uhakika kama alikuwa anapigiwa yeye hiyo simu ama hiyo simu ilikuwa imeingia tu kimakosa. Alikuwa anaamini kabisa kwamba kama mpigaji angekuwa ni Richard, basi ni lazima tu angepiga kwenye simu yake ya mkononi kama ambavyo alikuwa amefanya asubuhi. Dina akaifuata simu hiyo na kisha kusimama pembeni yake. Mara baada ya kuinyanyua akasita. Akaitazama kama vile kulikuwa na kitu cha ajabu ambacho kilikuwa kimejenga uhai na kutoa mlio. Na kisha kama vile ambaye alikuwa anategua bomu, akanyanyua simu hiyo kwa uangalifu mkubwa na polepole akaweka sikioni. Halo. Alikuwa anazungumza pale Dina kwa sauti ya kivivu mara baada ya kuipokea simu, na huku alikuwa anaamini kabisa kwamba mtu aliyepigiwa hakuwa yeye. Vipi, umeshamaliza kunywa chai?
Sauti ya kiume kutokea upande wa pili wa simu ilikuwa inamuuliza pale swali. Dina akatabasamu kwenye simu mara baada ya kuigundua hiyo sauti kwamba ilikuwa ni sauti ya Richard. Ndio, nimeshakunywa tayari. Na nasikia uko duka la kahawa ukinywa chai. Ya, ni kweli niko hapa. Vipi utakuja? Labda nikishamaliza kuoga. Basi nakuomba ufanye kitu kimoja Dina. Ukishaoga vaa lile gauni jeusi katika zile nguo ambazo tumenunua leo, sawa? Umelipenda? Ya. Hilo gauni ni katika nguo ambazo kusema kweli kabisa nimezipenda mno. Wakati ambapo ulikuwa unajaribu pale dukani ulipendeza sana. Lakini pia ni nguo ya jioni ambayo inastahili kuingia nayo restaurant kwa ajili ya chakula cha usiku. Sawa mkubwa. Basi nitavaa. Alikuwa anazungumza pale Dina kiutani utani, akatulia kidogo na kisha kuendelea kuzungumza. Lakini si utanifuata mara baada ya kumaliza kuoga? Ukishamaliza njoo tu hapa kwenye duka la kahawa. Alikuwa anazungumza pale Richard kutokea huko upande wa pili wa simu. Akiwa bado hajamaliza kuzungumza na Richard kwenye simu hiyo, simu yake ya mkononi ilianza kuita. Akaitazama pale kitandani ambapo ilikuwepo, lakini hakuenda kuipokea. Alisubiria kwanza mpaka atakapomaliza kuzungumza na Richard ndipo ataifuata simu hiyo. Ni kweli kabisa, mara baada ya kumaliza kuzungumza na Richard kupitia hii simu ya mezani, simu ya Dina ilikuwa imeshaita zaidi ya mara mbili, na alipokuwa anaichukua ikaita tena. Mpigaji alikuwa ni John Silas. Vipi, mbona umechelewa sana kupokea simu Dina? Alikuwa anazungumza pale John akianza na lawama. Mimi bado niko kazini John. Vipi lakini mzima? Alikuwa anazungumza pale Dina na huku alikuwa anazungumza uongo. Mimi mzima tu Dina. Nilikuwa nataka nikujulisha kwamba tayari nimesharejea Dar es Salaam. Vipi huko Arusha? Huko kusema kweli kabisa na kipindi cha baridi na ni kali sana. Umefikia hoteli gani? Inaitwa Masai Shirdi. Masai Shirdi? John alikuwa anauliza pale swali kwa sauti ambayo ilikuwa imejawa na mshangao kuonyesha kwamba alikuwa haamini kama kweli kabisa Dina alikuwa amefikia kwenye hiyo hoteli kubwa na hoteli ya kifahari kabisa hapa nchini Tanzania. Aise, hiyo ni hoteli ya kifahari sana Dina. Vipi lakini Richard uko naye au? Alikuwa anauliza pale swali John, na Dina aliwaza kwamba huo ulikuwa ni wivu tu unamsumbua John. Tumemwacha huko huko Dar es Salaam. Nasikia kwamba anaweza kaja mara baada ya siku mbili ama tatu mbele. Alikuwa anazungumza pale uongo Dina. Mara baada ya kuzungumza hivyo akazungumza tena. Nitakupigia baadaye basi John nitakapopata nafasi, kwa sababu kwa sasa hivi bado tuko busy kidogo. Basi sawa Dina, baadaye. Sawa John. Nimekumisi sana Dina. Nimekumisi pia. Walikuwa wanamaliza kuzungumza vile na kisha simu ilikatwa. Pale pale baada tu ya John kumaliza kuzungumza na simu na Dina, simu yake Dina ilianza kuita tena. Zilikuwa ni simu ambazo zilikuwa zimefuatana. Mara baada ya kumaliza kuzungumza na John, simu yake ikaita tena, na safari hii mpigaji alikuwa ni Mohsen. Dina, vipi mambo? Alikuwa anazungumza pale Mohsen kutokea huko upande wa pili wa simu. Poa tu Mohamed, vipi habari za huko Dar es Salaam? Huko ni safi tu wangu, hata kunipigia simu kunifahamisha kwamba umefika salama tu ulishindwa Dina. Hapana, sio kama hivyo Mohamed. Tumefika tu na kuingia kazini moja kwa moja, na jamaa niko naye hapa karibu. Mmefikia hoteli gani? Alikuwa anauliza pale swali Mohsen kutokea huko upande wa pili wa simu. Dina alihisi wazi kabisa kwamba na huyu naye atapigwa na mshangao kama ambao alikuwa amepigwa na John. Tumefikia katika hoteli ya Masai Shirdi. Unasemaje Dina?
Mohseni alipayuka kwenye simu kutokea huko upande wa pili kwa sauti ambayo ilikuwa imejawa na mshangao. Nasema kwamba tumefikia katika hoteli ya masaa 20. Unaona sasa Dina? Unaona sasa? Huyo jamaa yuko katika kukubumbaza tu kama ambavyo nilikuambia toka hujatoka huko Dar es Salaam. Mohamed, nitakupigia baadaye, niko busy kidogo. Alikuwa anazungumza pale Dina kwa sauti ya mkato na kisha alikata simu. Dina alikunja uso kwa hasira. Alikuwa anatamani kuzima hata simu yake ili kusudi asiwe na mawasiliano na hawa watu wawili ambao wote alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba hoja zao zilikuwa zimeanza kujikita kumjadili Richard, na yeye kwa wakati huo hakuwa tayari kabisa kulizungumzia hilo. Dina alikuwa anahitaji amani ya moyo, na kwa mara ya kwanza kabisa alikiri kwamba Richard ndiye ambaye alikuwa anampatia amani ambayo alikuwa anahitaji kutoka alipowasili hapa Arusha. Akatamani awe karibu na Richard kwa wakati huo kuliko kuwa na mazungumzo na watu hao wawili ambayo yalikuwa anamjadili tu Richard wakati wote. Dina ni kweli kabisa, mara baada ya kumaliza kuzungumza na simu hizo alikwenda kuoga, na huku alikuwa anahisi hawa watu wawili walikuwa ni kama mzigo tu kwake. Alipomaliza kuoga alivaa nguo zake ambazo alikuwa ameambiwa na Richard azivae. Na kusema kweli kabisa alipendeza mno mara baada ya kuzivaa nguo hizo. Alikwenda katika duka la kahawa kumfuata Richard. Na alipokuwa anatoka kwenye lifti kuingia duka la kahawa, kila mtu ambaye alikuwepo katika eneo hilo kuanzia wafanyakazi na wateja ambao wengi wao walikuwa ni wazungu, walikuwa wanamtazama tu yeye. Alikuwa anaonekana kama vile mlimbwende ambaye alikuwa anatembea juu ya jukwaa la mashindano ya urembo wa dunia. Akamuona Richard, akatengeneza tabasamu dogo ambalo lilipokewa vizuri tu na Richard ambaye huyo alikuwa amekaa peke yake kwenye moja kati ya meza. Kusema kweli kabisa Dina, umependeza sana. Alikuwa anazungumza vile Richard wakati akiwa amesimama na kumvutia kiti Dina. Asante sana Rich. Vipi, utaongeza chai au? Hapana, sintaongeza. Sitaji chochote kile. Alikuwa anazungumza pale Dina ambaye alikuwa na tabasamu na alikuwa anamwelekezea mhudumu ambaye alikuwa amefika ghafla tu kabla hata hajamuuliza kwamba alikuwa anahitaji kitu gani. Ningependa tuzunguke kidogo nje ya hii hoteli ili kusudi tuangalie mandhari ambayo imeizunguka hii hoteli. Lakini sasa baridi iliyoko huko nje ni balaa. Alikuwa anazungumza pale Richard kumwelekezea Dina. Yaani mchana kulikuwa na baridi kali kama vile. Sasa hivi jioni kutakuwaje huko nje jamani? Lakini hii hoteli ni nzuri sana kuanzia nje mpaka ndani Richard. Utadhani kwamba uko peponi kabisa. Na ile mandhari ya nje yanatamanisha sana uzunguke zunguke kama ambavyo unasema. Alikuwa anazungumza pale Dina. Basi mwezi wa 11 tutarejea tena hapa Arusha, kwa sababu hali ya hewa itakuwa imebadilika na tunaweza kutembea tembea kwa miguu huko nje, au unasemaje? Sasa hiyo itakuwa ni kikazi ama itakuwa ni binafsi? Alikuwa anajiuliza pale tu swali Dina yeye mwenyewe. Mazingira halisi ya siku moja hiyo yalikwisha kuonyesha kwamba walikuwa wameurudisha tayari uhusiano wao. Kwa sasa huo ujio mwingine wa kuja tena mwezi wa 11 hapa Arusha, hakujua kabisa ungekuwaje. Sawa, hakuna shida. Alikuwa anajibu vile tu kwa sauti ya chini na huku alikuwa anatazama meza. Dina alikiri wazi kabisa kwamba kwa hatua ambayo alikuwa ameifikisha kwa siku hiyo, kamwe asingeweza kabisa kukataa chochote ambacho ataambiwa na Richard. Na unaonaje Dina kama tukienda baa kupata kinywaji cha kuvuta muda ili kusudi baadaye tukale chakula cha usiku na hatimaye kupumzika? Alikuwa anazungumza vile Richard. Dina alikubali, alisema tu sawa. Ni kweli kabisa walikwenda. Wakati wanasubiria mhudumu aje awaulize na kuwahudumia vinywaji ambavyo wataagiza, Richard alikumbuka kinywaji ambacho alimuona nacho John Silas wakati akimpeleka Dina pale ambapo alipowakuta kwenye hoteli ya BBH eneo la bwawa la kuogelea. Richard akajiuliza kama Dina angekiagiza tena kile kinywaji ambacho alipewa na John siku zile.
Na alikumbuka vizuri kabisa kinywaji hicho kilikuwa kinaitwaje. Usiku wa siku hii walikula chakula ghali sana, na Richard aliagiza kinywaji cha champagne. Mhudumu aliwahudumia kwa mara ya kwanza kuatilia kinywaji hicho kwenye glasi na kisha aliondoka zake. Richard akawa ni mtu wa kwanza kabisa kunyanyua glasi yake juu na kisha kumwambia Dina, tunywe kwa furaha sasa ya kurudisha uhusiano wetu. Cheers. Alikuwa anazungumza pale Richard. Kauli hiyo ya Richard ikawa imemwingiza Dina ili kusudi akiri kwa kauli yake mwenyewe kwamba hatua ya kukubali kuigonganisha glasi yake na glasi ya Richard na kutamka neno cheers, atakuwa tayari amekubali kurudisha uhusiano huo kati yake na Richard. Kwanza kabisa Dina alionekana kusita na kujikuta alikuwa anamfikiria mpenzi wake John Silas, na kisha alikuwa anamfikiria na mchepuko wake Mohsen. Tuhuma za kuongeza mwanaume watatu zilikuwa zinamtuhumu Dina. Akaona sasa huo ulikuwa ni uhuni ambao haukuwa unakubalika kwake. Akakiri katika moyo wake kwamba ni lazima tu mmoja amteme. Mohsen ndio alikuwa ni kafara ya kutemwa, akalengwa kuachwa yeye. Cheers. Alikuwa anazungumza pale Dina na kuigonganisha glasi yake na glasi ya Richard. Akanywa funda moja kabla ya kuirudisha glasi mezani. Richard naye akafanya vile vile. Mara baada ya kumaliza kula sasa hawakuondoka mapema pale mezani. Waliendelea kuagiza champagne na kuzungumza hili na lile. Walionekana kutulia na mazungumzo yao yalitawaliwa na sauti za chini, na huku walikuwa wanaangaliana ana kwa ana. Mwanga hafifu wa mshumaa uliokuwa unawaka kwenye meza yao ulionyesha sura zao zikiwa zenye masikilizano na kuzingirwa na mandhari ya mahaba kwa kila mmoja wao. Usiku huo Dina hakulala chumbani kwake. Alikwenda kulala chumbani kwa Richard Korogwe. Hatimaye sasa, msikilizaji, ilikuwa ni rasmi. Dina sasa alihamia rasmi chumbani kwa Richard ilipofika siku ya pili, mara baada ya kukubaliana chumba ambacho alikuwa analala kirudishwa tu hotelini. Walianza kuishi kama bibi na bwana sasa. Walikuwa wanalala pamoja, walikuwa wanaamka pamoja, walikuwa na kwenda kazini pamoja, na huku uchipuaji wa penzi jipya ukishamiri kwa kasi ya 5G. Kila siku jioni mara baada ya kumaliza kazi, walikuwa wanachagua sehemu ya kwenda kama hawakuhitaji kurejea mapema hotelini. Ikawa ni kama vile huku Arusha ambako walikuwa wamekwenda zaidi kwenye fungate kuliko hata kwenda kwa ajili ya kazi. Tukirejea tena huku Dar es Salaam Tanzania, msikilizaji, kijana wetu Muhammad Hussein maarufu kama Mohsen alibaki na kinyongo toka siku ile alipokatiwa simu na Dina. Kitendo hicho kusema kweli kabisa alikuwa anakichukulia kama ni dharau ambayo alikuwa amefanyiwa. Hakuamini kabisa kama kulikuwa na dharura ambayo ilimfanya Dina akate simu yake ghafla kama vile, na tena bila hata kuomba samahani ama kutoa neno lolote la kumtahadharisha kabla ya kuikata simu yake. Kwa sasa moja kwa moja Mohsen alikichukulia kitendo hicho ambacho alikuwa amefanyiwa na Dina kama kilikuwa ni kiburi ambacho kilikuwa kimeonyesha kumthamini Richard na kumdharau yeye. Tukio hilo likawa sasa limemdhihirisha kwamba tayari Dina alikuwa ameanza kuwa karibu na Richard, na ni mazingira ambayo alikuwa ameyatabiri mwanzo kabisa kwamba uendaji wa pamoja wa safari huko Arusha lengo lake alikuwa ni kazi kama ambavyo Dina alikuwa anawaza, bali lengo ilikuwa ni Richard kumteka Dina kimawazo. Lakini sasa Mohsen hakutarajia kabisa kama lingefanyika kwa haraka namna kama hiyo. Hofu iliyoingia wivu ikaanza kumtafuna Mohsen. Wasiwasi wa kwamba huenda Richard na Dina wamekwisha fanya mapenzi ukampandisha jazba. Dhana hiyo ikamgubika kwenye wingu kubwa la wivu. Donge likamkaba kooni. Akatambua wazi kabisa kwamba Dina ndiyo basi tena kwake. Kitendo cha kuhisi Richard amekwisha ingiliana kimwili na Dina huko Arusha ambako alikuwa ameelekea kilikoleza moto wa wivu ambao ulikuwa unauteketeza moyo wake Mohsen. Akatamani hata kupiga makelele kwa hasira, lakini akajizuia. Akaanza kumlaumu Dina sasa katika moyo wake kwa kujirahisisha kwake kwa Richard. Kwa mara ya kwanza kabisa Mohsen alikuwa anailaumu sana nafsi yake kwa kukubali kujiingiza katika penzi la kumpenda Dina. Alikuwa anakiri wazi kabisa kwamba alikuwa anampenda mno Dina, na alikuwa anamhitaji awe karibu naye wakati wote. Lakini pia akamuona Dina kwamba ndiye ambaye alikuwa amemuingiza kwenye penzi, na mara baada ya muda mfupi ameamua kumuumiza moyo. Alikuwa anaiona kwamba hiyo ilikuwa ni aina ya dhihaka ambayo alikuwa amefanyiwa. Mohseni akajiapiza kwamba na yeye ni lazima tu atamuumiza Dina kama vile ambavyo ameumizwa yeye. Akaanza kufikiria sasa njia gani za kulipiza kisasi ili kusudi kumkomoa Dina. Ndipo sasa alipomkumbuka John. Mohseni alikuwa hajawahi kabisa kumwona John Silas, msikilizaji, wala hakuwa anamjua zaidi ya kumsikia tu, lakini alikuwa na habari zake zote. Ni Dina sasa ndiye ambaye alimweleza wakati ambapo alikuwa anamjulisha kwamba alikuwa na mchumba, na mchumbiaji mwenyewe alikuwa ni John Silas. Dina alizungumzia mambo mengi ambayo yalikuwa yanamhusu John Silas na kumjulisha mpaka sehemu ambayo alikuwa anafanyia kazi pia. Kwa sasa Mohseni akapanga kumfuata John kule kule kazini kwake. Na ni kweli kabisa alikwenda, alimuulizia kwa mlinzi, mlinzi akamwambia kwamba John yupo. Mohseni akaomba John aitwe. John alipotoka alishangaa sana kumwona mtu ambaye hakuwa anamjua eti ndio ambaye alikuwa anamuulizia. Samahani sana kaka. Mimi naitwa Mohamed Hussein, ama kwa jina fupi naitwa Mohsen. Najua wazi kabisa kwamba hunijui, lakini mimi nakujua vizuri. Alikuwa anazungumza pale Mohsen na huku alikuwa anaangaliwa na John kwa makini. Akatulia kidogo na kisha kuendelea kuzungumza. Nafikiri kwamba wewe ndio mume mtarajiwa wa Dina, si ndio? Alikuwa anauliza pale swali Mohseni. Kwanza kabisa John Silas alisita kujibu swali hilo. Alikuwa anaonyesha wasiwasi wa kutokujua kule ambako alikuwa anapelekwa kimazungumzo. Ni nani aliyekueleza kwamba mimi ndio mume mtarajiwa wa Dina? Alikuwa anauliza pale swali John. Ni Dina mwenyewe. Alikuwa anajibu vile kiuhakika kabisa Mohsen. John aliganda na kuonekana kwamba alikuwa ameshtushwa na jibu ambalo alikuwa amepewa. Na ilikuwaje mpaka ukaambiwa kwamba mimi ndio mume mtarajiwa wa Dina sasa? Ni kwa sababu tunafanya kazi sehemu moja bro. Kwa sasa Dina alishanipatia kadi ya mchango wa send off ili kusudi nimchangie. Na katika mazungumzo yetu ya kawaida akanitajia mpaka sehemu ambayo wanafanya kazi. Na ndio sababu nipo hapa kwa ajili yako bro. Swali langu liko pale pale kama ambavyo nimekuuliza mwanzo. Je, wewe ndio mume mtarajiwa wa Dina sasa? Yeah, ni mimi. Alikuwa anajibu vile bwana John Silas, na huku alikuwa anaonekana wazi kabisa bado yuko katika wasiwasi. Sasa sikiliza brother, mimi ni mwanaume mwenzio. Alikuwa anaanza kuzungumza pale Mohseni kwa sauti ya kishari ambayo ilikuwa imekaza kabisa. Akatulia kidogo kwa sekunde chache na kisha akaendelea kuzungumza. Hawa wanawake wanatakiwa kuwajua kabla hata kuamua kuwa wa brother. Usijue vizuri kabisa tabia zao na ujue uadilifu wao uko vipi. Je, una kifua kweli cha kuzijua habari zake Dina? Alikuwa anauliza pale swali Mohsen. John alianza kuonekana kuchanganyikiwa kidogo kidogo mara baada ya kuambiwa taarifa hizo. Akasema tu kwamba yuko tayari kupewa taarifa hizo, na alikuwa anazungumza na huku alikuwa anajaribu kuifanya sauti yake imjenge taswira kwamba ni kweli kabisa alikuwa tayari. Hata hivyo uso wake ulijenga hofu ya kile ambacho alikuwa anasubiria kuambiwa. Lakini tatizo sio kuwa tayari kupokea taarifa hizi. Je, ni kweli kifua chako kiko tayari kuhifadhi siri ambayo unahitaji kukueleza? Maana sio kwamba mimi nakueleza hapa jambo muhimu alafu unaenda kupayuka kwake tena. Oh, sijui nani Mohamed Hussein ndio alikuja kuniambia. Hilo sitapenda kabisa litoke brother. Alikuwa anazungumza pale Mohamed Hussein kama vile mwalimu ambaye alikuwa anamwelekeza kitu mwanafunzi wake. John akatulia kwa sekunde chache na kisha kuzungumza. Niamini brother, mimi sintomwambia. Alikuwa anazungumza pale John na huku alikuwa anajaribu kuzungumza kwa utulivu. Mohseni akawa na uhakika wa asilimia zote 100 Kwamba wakati huo mapigo ya moyo ya John yalikuwa yanapiga kwa nguvu kifuani pake, na hapo ndipo ambapo alikuwa anahitaji sasa. Nafikiri kwamba utakuwa na taarifa kwamba Dina yuko Arusha sasa hivi. Ndio, ni kweli kabisa, najua. Alikuwa anajibu pale John, na huku sura yake ilikuwa inaonekana kama mtu ambaye alikuwa amepigwa na msukule hivi. Na najua kwamba amekuaga kwamba anaelekea Arusha kikazi. Lakini sasa kwa taarifa yako ni kwamba hajaenda Arusha kwa ajili ya kazi, bali amekwenda kustarehe na mtoto wa tajiri mwenye kampuni anaitwa Richard Korogwe. Alikuwa anazungumza pale Mohseni. Kusema kweli kabisa, John kutajwa jina la Richard Korogwe alianza kujihisi kama kizunguzungu kilikuwa kimemwandama ghafla tu. Mapigo ya moyo wake alianza kumwenda mbio, damu ikachemka na uso wake ukawa mzito ghafla. Akajizuia ili kusudi asiyumbe ama hata kuanguka. Mimi najua amekwenda Arusha ndio, lakini amekwenda Arusha kikazi. Lakini sasa unataka kuniambia kwamba kumbe hajaenda Arusha kikazi? Hatimaye sasa John alipata nguvu na kisha kuuliza vile swali. Kiofisi pale imetafsiriwa kwamba wameenda kikazi, lakini sasa kiuhalisia ni zaidi ya hiyo kazi yenyewe. Alikuwa anazungumza pale Mohseni. John akajishika kiuno chake na kisha kuinamisha chini uso wake. Alikuwa anavitazama viatu vyake. Alionekana kufikiria jambo haraka haraka na kisha akazungumza. Namfahamu vizuri sana Richard Korogwe, lakini sikuwahi kabisa kujua watakuwa na mahusiano ya namna kama hiyo na Dina. Kwa sasa waliondoka pamoja, si ndio? Ndio bro. Na tena walipanda ndege moja kuelekea Arusha. Alikuwa anazungumza pale Mohsen. Kusema kweli kabisa, hiyo pia ilikuwa ni habari mpya kabisa kwake bwana John, kwa sababu Dina alikuwa hajamwambia kabisa kama angesafiri kwa ndege. Na safari hiyo Dina alikuwa anaijua kabla. Alikuwa anauliza pale swali John, mbona taarifa alipewa mapema tu brother, tena siku 5 kabla? Na alikuwa anajua wazi kabisa kwamba atasafiri na Richard toka hizo siku 5 kabla. Ndiyo, kwa sababu Richard ndio ambaye alimuita ofisini kwake na kumfahamisha kuhusu hiyo safari, na akamwahidi kabisa kwamba wangeondoka pamoja kwa ndege kuelekea Arusha. Kwa hivyo haikuwa kabisa safari ya ghafla. Alikuwa anazungumza pale Mohseni. John ndipo sasa alipojua kwamba kumbe Dina alimwongopea, mara baada ya kukumbuka kwamba yeye aliambiwa na Dina kwamba hiyo safari hakuwa anaenda na Richard, kwamba Richard alikuwa amebaki Dar es Salaam, na safari alikuwa ameshtukizwa tu, ilikuwa ni ghafla, ameambiwa siku ya Jumapili. Naomba nikuulize swali moja tu la msingi bro. Alikuwa anazungumza pale John na huku alikuwa anamtazama machoni mwa Hussein. Niulize tu, hakuna shida. Ni kwa nini wewe umekuja kunieleza taarifa kama hizi? Alikuwa anauliza pale swali John, na huku sura yake ilikuwa makini kumtazama Mohsen usoni. Swali hilo lilikuwa linaonekana dhahiri kabisa kwamba lilikuwa linamuyumbisha Mohseni, na alikuwa anaonekana kwamba alikuwa amekosa majibu sahihi. Kwa sasa John, inamaanisha kwamba mimi nimekosea kuja kukueleza taarifa kuhusu mchumba wako, mke wako mtarajiwa? Hapana, sina maana hiyo. Nataka nikuulize swali jingine. Mwanzo ulikuwa unanijua? Ndio, nilikuwa nakujua, lakini tatizo ni kwamba nilikuwa sijakuona tu. Nilikuwa najua kwamba kuna mtu kama wewe ambaye anataka kumoa Dina sasa. Kwani vipi? Alikuwa anazungumza pale Mohsen. John alishusha pumzi kwa nguvu kama mtu ambaye alikuwa amechoka, na kisha mara baada ya sekunde chache za ukimya akazungumza. Basi nashukuru sana kwa taarifa hizi, na nitazifanyia kazi taarifa hizi ambazo umenipatia. Ni kama tu ambavyo nimezungumza mwanzo John kwamba wewe ni mwanaume mwenzangu, na mimi hili jambo kusema kweli kabisa limeniumiza, hasa nikifikiria kwamba wewe unatarajia kabisa kufunga ndoa na Dina siku chache tu zijazo.
Ni kwa nini sasa mwanamke akufanyia upuuzi wa namna kama hii anajua kabisa kwamba yuko katika hatua za kuolewa? Dina atakuwa na maana gani sasa kukubali kuolewa na wewe, alafu kumbe hapo hapo anatembea na mwanaume mwingine? Wewe chunguza hizi habari, wewe mwenyewe tu utajionea. Lakini utakuja kunipatia mkono na kuniambia asante mara tu baada ya kugundua kwamba kila kitu ambacho nimekwambia ni cha kweli. Sawa, nashukuru sana, nimekusikia. Alikuwa anazungumza pale John, na huku alikuwa anaonyesha kwamba hakuwa tayari tena kuendelea kuwepo hapo. Na kabla Mo Hussein hajajibu, John akaondoka zake. Mo Hussein akabaki alikuwa amedoa tu, na huku alikuwa anamtazama John vile ambavyo alikuwa anaondoka. John akarudi kufanya kazi akiwa na mtafaruku wa mawazo. Muda wote akajikuta alikuwa anazuba tu kuzifikiria tuhuma ambazo alikuwa ametumiwa nazo Dina Nzasa. Moyo wake ulikuwa na furukuta na mapigo ya moyo pia yalikuwa yanakwenda kasi ya umeme. Wivu ulikuwa umetawala kila sehemu ya kiungo chake, na hatimaye kujigundua kwamba hata mikono yake pia ilikuwa inatetemeka. Kila wakati alikuwa anasonya tu peke yake, na kuna wakati alikuwa anatamani aipige ngumi meza yake ya ofisini. Ingawaje hakuwa na uhakika na sababu hasa ambazo zilimfanya mtu ambaye alikuwa amejitambulisha kwake kwa jina la Mohsen aje kumletea taarifa kama hizo, lakini alikuwa ni mwepesi wa kuziamini kutokana na ukweli wa kwamba hata yeye mwenyewe kwa siku za hivi karibuni alikuwa amejengwa na mashaka makubwa ambayo alikuwa anamtishia kwamba huenda mpenzi wake Dina pamoja na Richard wakaurejesha uhusiano wa mapenzi kati yao mara baada ya Dina kuajiriwa kwenye kampuni ya babake na Richard, ambako Richard alikuwa anafanyia kazi pia. Lakini sasa laiti asingekuwa na hofu hiyo tokea mwanzo, kitendo cha Mohsen kumjia na kumpatia taarifa kama hizo kingemweka katika mashaka ya kutokumwamini, na pengine angemwekea dhana kwamba huenda Mohsen alikuwa amemtaka Dina kimapenzi, na mara baada ya kukataliwa ndipo akaamua kumfanyia fitina kama hizi. Lakini sasa ni ile hofu ambayo alikuwa nayo dhidi ya ajira ambayo alikuwa amepewa Dina kwenye kampuni ya babake na Richard Korogwe ndiyo iliyomfanya aamini madai ambayo yalikuwa yametolewa na Mohsen. Ujio huo wa Mohsen akauona kama vile Mungu alikuwa amemwelekeza aje amdhibitishie mashaka ambayo alikuwa nayo mwanzo dhidi ya ajira hiyo ya mpenzi wake kwamba yalikuwa ni ya kweli. Pamoja na kuziamini habari ambazo alikuwa ameambiwa na Mohsen, lakini mara kwa mara John alijikuta alikuwa kama haamini kama kweli kabisa Dina eti anaweza kumfanyia usaliti wa namna kama hiyo. Kusema kweli kabisa, ulikuwa ni usaliti mkubwa ambao mwanzo walipeana viapo vya kutosalitiana. Mara kadhaa walikuisha kumjadili Richard Korogwe, wakajiapiza kwamba watapambana naye kuhakikisha kwamba hafanikiwi kabisa kuwatenganisha, huku Dina mwenyewe akiwa anachukua jukumu la kula kiapo kwamba hata kama itakuwa vipi, katu asingeweza kabisa kurudiana na Richard. Sasa leo kusikia kwamba Dina sasa amekiasi kiapo hicho na hatimaye kukubali kumsaliti, John alikuwa anajihisi alikuwa anateketea kwa maumivu ambayo alikuwa anashindwa kabisa kuyafananisha na mengine yoyote ambayo yalishawahi kumtokea tangu amejitambua kuwa anaishi duniani. Kijana wetu John Silas mara baada ya kutoka kazini hakwenda moja kwa moja nyumbani kama ambavyo ilikuwa kawaida yake ya siku zote. Badala yake alikwenda baa na kukaa kaunta. Aliamua kukaa kaunta kwa sababu alikuwa anaepuka kupata ushirika wa mtu ambaye labda alikuwa anajuana naye. Alikuwa anahitaji kuwa peke yake tu, asizungumze na mtu yoyote. Msongo wa mawazo ulishakuwa mshirika tosha kabisa kwake. Akanywa pombe vya kutosha, na muda wote wa kunywa alikuwa amekipakata kichwa chake ambacho alikuwa amekiinamisha kwenye mikono yake. Hatimaye sasa mara baada ya muda aliamua kuondoka hapa baa. Alikuwa na uhisi ulevi kwamba ulikuwa tayari kichwani, lakini hakuwa na uhakika kama alikuwa amelewa vya kutosha. Pengine alikuwa ameridhika na kiwango ambacho alikuwa amekunywa na kukubali kwamba ilikuwa inatosha kwa leo. Akatoka baa na kuiwasha bodaboda yake, akarejea nyumbani. Alifika nyumbani usiku wa saa 4. Alikuwa hajala chakula cha usiku na hakuhitaji kabisa kula. Kile ambacho alikuwa anahitaji jioni ilikuwa ni pombe tu ambayo tayari alikuwa amekunywa kwa ajili ya kukabiliana na maumivu ambayo alikuwa ameletewa na Dina. Wakati ambapo alikuwa anafungua mlango, alijihisi wazi kabisa kwamba alikuwa anayumba kutokana na ulevi, Lakini alikuwa anaamini kabisa kwamba alikuwa anayumba kiustaarabu. Alikwenda moja kwa moja chumbani kwake na kusimama kwenye kabati la kuvalia nguo. Akaichukua picha ambayo ilikuwa imesimamishwa, ambayo ilijengiwa fremu yenye nakshi ya kupendeza. Ilikuwa ni picha ambayo aliipiga yeye akiwa pamoja na mpenzi wake Dina. Waliipiga wakiwa ufukweni, ikizionyesha nyuso na vifua vyao pia. John katika picha hiyo alikuwa kifua wazi kama ambavyo alikuwa Dina, na wote walikuwa na mikufu ya dhahabu shingoni mwao. Lakini Dina aliongezeka kwa kuwa na sidiria ya kuogelea, huku miili yao na nywele ndefu za Dina zikionyesha kulowana maji, kuonyesha kwamba walikuwa wametoka kuogelea. Dina alikuwa amesimama nyuma ya John na huku alikuwa amemwegemea kwa 10 na 100, na huku alikuwa amezungusha mikono yake shingoni kwa John, na wote walikuwa wanacheka kwa furaha. Na kwa hakika kabisa ilikuwa ni picha nzuri mno kuitazama. Akiwa bado ameshikilia picha hiyo kwa tahadhari kama vile alikuwa anaogopa isianguke, John akarudi taratibu kinyuma nyuma, na huku alikuwa anatazama hiyo picha mpaka alipofika kitandani na kisha kuketi. Aliendelea tu kuitazama. Mawazo yake yakaanza kuhama taratibu. Ikawa ni kama vile hiyo picha ilikuwa inamkumbusha vipindi vyote vya raha wakati akiwa pamoja na Dina. Aliyakumbuka maneno mbalimbali ambayo yaliwaletea furaha pale ambapo walikuwa pamoja, lakini kwa wakati huo yalikuwa yanamletea mashambulizi ambayo yalikuwa yanamuumiza katika moyo wake. Kumbukumbu za furaha pamoja na vicheko ambavyo vilikuwa vimetawala vikamkumbusha jinsi vile ambavyo walikuwa wakizienzi enzi zao za upendo, na huku kila mtu alikuwa anajiona kwamba alikuwa amefika kwa mwenzie. Hali hiyo ya kuyakumbuka matukio hayo ilimfanya John Silas azubae tu hapo kitandani kama tahira ambaye ameudhiwa. Ghafla alihisi machozi yalikuwa yanamtoka. Akaweka picha pembeni yake, akajilaza chali kitandani, na huku kichwa alikuwa amekipakata kwenye viganja vya mikono yake, na alikuwa anaitazama tu dari ya chumba chake, machozi akiwa anamtoka kupitia kwenye ncha za macho yake. John akaijenga taswira ya kumuona Dina pale ambapo alikuwa anajinadi na kula viapo tofauti, na huku alikuwa anamhakikishia yeye kwamba mwili wake ni kwa ajili ya John Silas pekee na sio kwa ajili ya mpuuzi Richard Korogwe ama mwanamume mwingine yoyote yule. Ni wewe ndiye ambaye nimekuchagua mimi John. John alikuwa anaisikia vizuri kabisa sauti ya mpenzi wake Dina ilikuwa anazungumza vile na kufanya mwangu uliojirudia. Ilikuwa ni kauli ambayo alikuwa anaambiwa na Dina mara kwa mara. Lakini sasa kwa hapo ambapo alikuwepo muda huu, John alikuwa anaiona kama hiyo kauli ilikuwa imezungumzwa miaka mingi iliyopita. Hasira zikaanza kushindwa kudhibiti uwezo wa akili yake kuweza kujizuia. Ghafla tu akanyanyuka pale kitandani, kikafuatia kitendo cha haraka cha kuichukua ile picha, akaitupa kwa kuibamiza ukutani. Fremu ikajiachia na vipande vya vioo vikavunjika kuangukia chini, na vingine vikabilingika mpaka pale ambapo picha ilikuwa imeangukia. Kwa sekunde chache tu akaiangalia ile picha ambayo ilikuwa imejifunika, akalitafsiri tukio la kujifunika kwa hiyo picha ni kama dalili za kumalizika kwa penzi lao. Akajikuta alikuwa analikataa hilo wazo na kujaribu kuliondoa kwenye mawazo yake. Akili yake haikuamini kabisa kama tukio la aina hiyo linaweza kuwatokea wao. Ndipo sasa alipotambua kwamba ni yeye ndiye ambaye alikuwa anatakiwa kuliokoa hilo penzi lisipotee. Ni yeye ndiye ambaye alikuwa anatakiwa kumrudisha Dina sasa katika himaya yake. Kumbukumbu za kuwepo kijijini siku mbili tatu tu zilizopita zikamrudia Bwana John Silas. Akamkumbuka mganga ambaye alikuwa amemwendea, na aliyakumbuka maagizo ya mganga na dawa ambazo alikuwa amepewa, ambazo alihakikishwa kwa asilimia zote 102 kwamba zikimfanya Dina sasa awe kama kondoo kwake endapo atajipaka dawa hizo usoni kwa muda mfupi kabla hajakutana naye ana kwa ana. Namfuata huko huko Arusha mimi. Alikuwa anajiapiza vile Bwana John. Kijana wetu John Silas aliamka mapema kabisa asubuhi ya kesho yake kabla hata hakuja kucha vizuri, na alikuwa amenyongea sana na kukosa amani ya moyo. Mawazo yake yalikuwa yanaelea kwenye bahari ya wivu kila pale ambapo alikuwa anajenga taswira ya uwepo wa Dina pamoja na Richard peke yao ambao walikuwa huko jijini Arusha. Furaha ilikuwa mbali kabisa na yeye, Na alikuwa anahisi wazi kabisa kwamba maumivu ya moyo yalikuwa ni makubwa, na huku alikuwa anahofia huenda moyo wake ulikuwa umeathirika kiafya. Alikuwa anakiri wazi kabisa kwamba alikuwa amezidiwa kete na Richard, mpinzani wake wa muda mrefu, ambaye leo alikuwa anamshuhudia akiwa anatumia utawala wa pesa ambazo alikuwa nazo kumnyang'anya Dina wake katika mikono yake. John aliwaza karata yake ya mwisho ambayo ndiyo ingekuwa ni silaha ya pekee ya kupambana na Richard. Karata hiyo ilikuwa ni karata ya ushirikina ambayo alikuwa amepewa na mganga, na hilo ndilo lilikuwa ni tumaini lake pekee la kumrudisha Dina katika mikono yake. Alikuwa anaamini kabisa kwamba hilo ndilo litakalomaliza Richard, na ni karata ambayo itazifanya pesa pamoja na utajiri wa Richard visionekane vina umuhimu mbele ya Dina. Ni karata itakayomfanya Dina atekwe na penzi lake John na kumwona kwamba yeye ndio kila kitu kwake katika dunia hii. John akaanza kujenga taswira ya jinsi vile ambavyo atamkabili Dina sasa huko Arusha, na nguvu ya dawa za mganga atakayokuwa amejipaka katika mwili wake muda mfupi kabla ya kumkabili itakavyoweza kuifanya akili ya Dina iti kumsikiliza kila kitu ambacho atakuwa anamweleza. John aliipanga safari hiyo iwe na lengo moja la kufika na kumchukua Dina na kisha kurejea naye Dar es Salaam, na huku akimwacha Richard akiwa haamini kabisa kile ambacho kilikuwa kinatokea mbele yake. Lakini sasa kabla ya kuianza hiyo safari ya kuelekea huko Arusha, John akajikuta alikuwa anapanga kwenda kumwona mama yake na Dina na kumshtakia kuhusu usaliti ambao mtoto wake Dina alikuwa ameufanya. Lakini pia aliamua kuifanya hiyo safari iwe ya siri, hata mamake na Dina asipate kabisa kujua. Ni kweli kabisa John alifika nyumbani kwake na Dina. Alimkuta mamake na Dina alikuwa amekwisha kujiandaa kimavazi kwa ajili ya kwenda kazini. Alikuwa peke yake mezani akinywa chai tupu kama kisha kamsha mwili kabla ya kupata kifungua kinywa kamili ambapo atakapokuwa yuko kazini. Ujio wa John Silas asubuhi mapema kabisa ulimshtua sana mama huyu. Akamkaribisha John mkwewe. John alikaa kwenye meza naye akaungana na mama mkwe wake kujimiminia kikombe cha chai tupu. Safari hiyo ya kunywa chai ya pamoja, John akaitumia kuzijenga tuhuma zake dhidi ya Dina, huku mama huyu akiwa makini kabisa kumsikiliza. Na ni nani aliyokueleza taarifa hizo wewe mwanangu? Mama Dina alikuwa anauliza pale swali mara baada ya John kumaliza tuhuma zake. Aliyenieleza taarifa hizi ni mtu wa karibu kabisa na Dina mama, lakini sintokutajia kwa jina kwa sababu nilimwahidi kwamba sitomtaja. Sawa, hata mimi siwezi kukulazimisha unitajie mwanangu, lakini sasa kwa mimi vile ambavyo najua ni kwamba huyo mtu amezungumza uongo mwanangu, kwa sababu siku zote Richard namchukulia kama mtoto hapa nyumbani kutokana na jinsi vile ambavyo tunaishi na wazazi wake. Hata yeye mwenyewe analijua hilo kwa asilimia zote 100, na hata Dina mwenyewe analijua hilo vizuri kabisa. Na uwepo wa pamoja kwa Richard pamoja na Dina haujaanza juzi wala jana, eti kwa sababu ya Dina kuanza kazi kwenye kampuni ya babake na Richard. Hapana, walianza kufahamiana zamani sana, na ukaribu wao ni wa muda mrefu sana. Wako hivyo kama mtu na dada yake kwa miaka mingi sana, na sivyo kama hivyo ambavyo nafikiria mwanangu. Kwa hivyo huyu ambaye amekwambia amekudanganya tu. Alikuwa anazungumza pale mamake na Dina. Bwana John alitambua wazi kabisa kwamba hapo ni kama alikuwa anatwanga maji kwenye kinu. Hakutaka kumlaumu huyo mama kwa kile ambacho alikuwa anazungumza, lakini sasa alishindwa kabisa kumwelewa huyo mama ni vipi alikuwa analiangalia tukio la kukutana kwa Richard pamoja na Dina wakati huu ambao walikuwa anauzungumzia, eti kwamba walikuwa na ukaribu wa dada na kaka kama majirani. Akaona kwamba asipoteze muda kuanza kumweleza kwa kumthibitisha kwamba Richard pamoja na Dina walikuwa katika urafiki wa mapenzi wakati huo, na angeweza kuiwekea msisitizo hoja hiyo kwa kumthibitisha kwamba ni Dina mwenyewe ndiye ambaye alishawahi kumwambia. Basi itakuwa ni kweli kabisa mama, huyo mtu amenidanganya tu. Lakini hakunidanganya mimi, bali kajidanganya yeye mwenyewe. Alikuwa anazungumza pale John kwa kuhitimisha kauli ya kubali tu yaishe. Na unatakiwa kuwa mwangalifu sana mwanangu, kwa sababu siku zote watu wabaya sana.
Wakipanga lao huwa washindwi kabisa siku zote. Ni kweli kabisa kama ambavyo nasema mama. Halafu mwanangu mwenzako alisema kwamba ulikuwa na mpango wa kuja kuleta mahari hivi karibuni. Unatarajia itakuwa kama lini? Alikuwa anauliza pale swali mama Dina. John alizikumbuka pesa zote za mahari vile ambavyo alikwenda kumpatia mganga ambaye alikuwa amemfuata kijijini. Akatulia kidogo na kisha kuzungumza. Ni kweli kabisa nina mpango kama huo mama. Nitamtuma mshenga atakuja hapa nyumbani hivi karibuni. Alikuwa anazungumza pale John na huku alikuwa anakopesha macho yake kumtazama usoni mama mkwe wake, kwa sababu hiki ambacho alikuwa anazungumza ilikuwa ni uongo. Pesa zote kwa ajili ya mahari alikuwa amemaliza huko kwa mganga. Mahari ni muhimu sana mwanangu, ukitoa mapema, kwa sababu itatupatia sisi wazazi nguvu ya kumsihi mwenzako awe mwangalifu na vitendo ambavyo labda vinaweza kuashiria mashaka kama haya ambayo umekuja nayo asubuhi hii. Kuvotoa mahari haraka ili kusudi na sisi tuanze vikao vya harusi, na hili la vikao litasaidia sana kuweka akili ya mwenzako kumfanya ajione kwamba tayari ni mke wa mtu, na hiyo itamfanya kuwa na nguvu ya kukabiliana na kuepuka vishawishi vingine huko ambako anatembea tembea. Usidhani kabisa kwamba kila mtu anapenda nyinyi mfunge ndoa mwanangu. Wapo watu ambao watajitokeza ndoa yenu isifanyike kwa kutumia hila tofauti kama huyo mtu ambaye umesema kwamba amekupatia taarifa hizo za uongo. Kwa hivyo jitahidi sana mwanangu, leta mahari mapema ili kusudi muazibe midomo wabaya wenu. Nashukuru sana mama, nimekusikia. Naahidi kwamba hilo nitalitekeleza hivi karibuni. Alikuwa anazungumza pale John na huku hatia ilikuwa imemtawala. Mara baada ya kumaliza mazungumzo aliaga. Kauli ya mamake na Dina kuhusu mahari ilimweka John katika angalizo la mwanzo kwamba kama angekuwa amelipa mahari hiyo, angekuwa na nafasi ya kumkabili moja kwa moja Richard huko kwa Arusha ambako alikuwa amekwenda, na angeweza kumpatia onyo la kutojihusisha kimapenzi na Dina. Lakini sasa kwa sababu bado hata mahali alikuwa hajalipa, hakuwa na haki ya kumkabili Richard na kujieleza kwamba yeye alikuwa ni mume mtarajiwa wa Dina, na uamuzi wowote wa kumfanyia rabsha Richard angeweza kuchukulia hatua na hata kumpeleka polisi pia. Mara baada ya kutoka nyumbani kwa mamake na Dina, John alianzia kuanza kwenda kazini ambako aliomba ruhusa na alipewa ruhusa hiyo ya siku 3 bila malipo. Na huko ndiko kulikomchelewesha kuwahi kwenda kituo cha mabasi. Alipofika aliyakuta mabasi yote yalikuwa yamejaa na kulikuwa hakuna nafasi ya kuongeza abiria hata mmoja. Akalazimika kupanda basi ambalo lilikuwa linaishia mji mdogo wa Chalinze, ambako huko aliteremka na kwenda kusimama njia panda ambako hupita mabasi yanayokwenda Tanga, Arusha, Mombasa pamoja na Nairobi. Huku alifanikiwa kupata nafasi kwenye basi ambalo linatoka Morogoro ambalo ndilo lilikuwa linaelekea Arusha. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 8, msikilizaji. Majibu ya maswali yote yatakuwa huko. Mimi naitwa Felix WIVU. Msikilizaji, tunazidi kusonga mbele na sehemu ya 8 siku ya leo ya simulizi yetu inaitwa WIVU. Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 7, na kama utakuwa unakumbuka vizuri pale ambapo tulikuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo kisasi pamoja na wivu ulikuwa umemtawala kila mmoja, kuanzia Richard Korogwe, Mohamed Hussein maarufu kama Mohsen, pamoja na John Silas mwenyewe. Mara baada ya Mohsen kuja kumpatia umbea John kuhusu mpenzi wake Dina Nzasa kwamba alikuwa amesafiri kuelekea Arusha pamoja na Richard, na hiyo safari ilikuwa sio ya kikazi kama ambavyo yeye alikuwa anafikiria. Na tayari John mara baada ya kupata taarifa hizo ameanza safari kuelekea huko kwa Arusha akiwa pamoja na dawa za mganga. Kilichoendelea msikilizaji ni nacho hapa katika sehemu ya 8.
Mara baada ya kutoka nyumbani kwa mama yake na Dina, John alianzia kwanza kuelekea kazini ambako alitoa udhuru na kupewa ruhusa ya siku 3 bila malipo. Huko ndiko kulimchelewesha kuwahi kwenda kituo cha mabasi. Alipofika aliyakuta mabasi yote yalikuwa yamejaa na kulikuwa hakuna kabisa nafasi ya kuongeza abiria hata mmoja. Akalazimika kupanda basi ambalo linaishia mji mdogo wa Chalinze, ambako huko aliteremka na alikwenda kusimama njia panda ambako yanapita mabasi yanayokwenda Tanga, Arusha, Mombasa na Nairobi. Huko ndiko alifanikiwa kupata nafasi kwenye basi ambalo linatoka Morogoro ambalo lilikuwa linaelekea mkoani Arusha. Mara baada ya safari ndefu ya kilomita kadhaa, basi lao likalazimika kusimama kwa muda wa dakika kama 15 katika mji wa Mombo kwa ajili ya chakula cha mchana. John aliteremka kutoka kwenye basi, lakini hakwenda kula chakula. Ilikuwa ni kawaida yake, akisafiri huwa anaamua kutokula kabisa mpaka atakapomaliza safari yake. Aliagiza soda. Wakati anakunywa soda, simu yake ilianza kuita. Mpigaji alikuwa ni Dina. Simu hiyo kusema kweli kabisa ilimchanganya sana. Akasita kuipokea moja kwa moja. Alikuwa hajajiandaa kiakili kuzungumza na Dina muda huu. Alikuwa anahisi kama vile Dina alikuwa anamuona hapo ambapo alikuwepo mjini Mombo akiwa anateremka kutokea kwenye basi, na akagundua kwamba alikuwa anapoteza muda wa kujituhumu kipumbavu. Akapokea simu hiyo mara moja. Halo. John, vipi mambo? Dina alikuwa anazungumza pale kutokea huko upande wa pili wa simu kwa sauti ya kuchangamka. Huko ni poa tu Dina, kama tu ulivyokuacha. Alikuwa anazungumza pale John kwa sauti ya utulivu, lakini akilini mwake hakukuwa na utulivu kabisa. Sawa, lakini sasa huku kusema kweli kabisa ni mzigo tu. Kuna jipya lolote? Alitoke wapi sasa? Alikuwa anazungumza pale Dina. John ndipo sasa alipata akili ya kuuliza. Na huwa mnapiga kazi kuanzia asubuhi mpaka saa ngapi? Watu wanapiga kazi kuanzia asubuhi mpaka saa 11 jioni. Mara baada ya hapo tunarudi hotelini. Alikuwa anajibu vile Dina kutokea huko upande wa pili wa simu. John akawaza, kama atawahi kufika Arusha angalau kwenye saa 12 za jioni, basi kwenye muda wa saa 2 za usiku angeweza kumfuata Dina pale pale hotelini, na huko angemchukua na kwenda naye kwenye hoteli ambayo angekuwa amefikia yeye, na labda tu itatokea vinginevyo Dina muombe walale pamoja kwenye hiyo hiyo hoteli ya masaa 20 ambayo alikuwa amefikia. Lakini hile wazo la pili kidogo alijikuta alikuwa analitilia wasiwasi kutokana na kutokujua kama Dina pamoja na Richard wanalala chumba kimoja ama kila mtu alikuwa amechukua chumba chake. Lakini sio kazi za kukuchokesha sana, si ndio? Alikuwa anauliza pale swali jioni mara baada ya kuridhika na hizo hesabu zake ambazo alikuwa amepiga. Kiasi tu, sio sana. Na jamaa vipi, ameshatia timu naye au? John kwa mara ya kwanza kabisa alikuwa anauliza swali hilo ambalo lilikuwa linamlenga Richard Korogwe kwa aina ya utani. Jamaa nani tena, Richard au? Ndiyo, Richard. Alikuwa anajibu vile John, na aligundua kwamba hilo swali la Dina lilikuwa ni kuvuta pumzi ya kujibu swali hilo. Alikuwa anaamini kabisa kwamba hakukuwa na sababu yoyote ya kuuliza swali kama hilo, wakati alikuwa anajua kabisa huyo jamaa ambaye alikuwa anamuulizia alikuwa ni nani. Nasikia tu kwamba ameingia leo hapa Arusha. Alikuwa anazungumza pale Dina kutokea huko upande wa pili wa simu. Hasira zikachana katika moyo wake John, na aliona kabisa kwamba Dina alikuwa anamwongopea na alikuwa na lani kwa kummalizia na tusi la kimya kimya. Ilibaki yale manusura tu ashindwa kuidhibiti akili yake, na alikwisha anza kunyanyua mdomo wake ili kusudi amtukane Dina kupitia kwenye simu, lakini ghafla tu akajizuia. Kwa sasa unamaanisha kwamba hamjaonana, si ndio? Alikuwa anauliza pale swali John, na huku alikuwa anailazimisha akili yake itulie. Bado sijaonana naye. Labda kama nitakaporejea hotelini huenda nikamwona, kama naye atakuwa amefikia kwenye hoteli hiyo hiyo pia. Alikuwa anajibu vile Dina, Na hilo lilikuwa ni eneo jingine la John kujizuia mara baada ya kuongopewa tena. Alikuwa anataka mtukane Dina kwa kuongopewa namna kama hiyo. Lakini sasa akajizuia na kutamani kuaga ili kusudi akate mawasiliano. Lakini akashindwa kufanya hivyo kwa kuogopa Dina asije kuingiwa na hisia za mashaka za kujiona kwamba alikuwa ameshtukiwa. Isitoshe alikuwa ni Dina ndiye ambaye alikuwa amepiga simu. Kwa sasa John aliona kwamba analazimika kusubiria mpaka Dina mwenyewe atakapoaga kwenye simu. Basi sawa John, nilikuwa nahitaji nisikie tu sauti yako. Huenda baadaye usiku nikakupigia tena. Alikuwa anazungumza pale Dina. John alishukuru Dina alivyotamka hivyo. Basi sawa Dina, hata mimi nimefurahi sana kusikia sauti yako leo. Alikuwa anazungumza pale John. Basi sawa, baadaye basi. Sawa. Alikuwa anajibu pale John na kisha walikata mawasiliano. John alisikitika peke yake tu na huku alikuwa anarudisha simu mfukoni. Mara baada ya masaa machache waliwasili mjini Arusha. Mwanga wa jioni ulikuwa umeshapotea na John alipoiangalia saa yake ilikuwa inaonyesha kwamba zilikuwa zimebaki dakika chache kufika saa 12:30 za jioni. Alipoteremka kwenye basi alikumbana na baridi kali la Arusha. Akachukua taksi haraka kabla baridi halijatawala mwili wake. Akapelekwa kwenye hoteli moja ndogo ambayo hiyo ilikuwa mitaa kadhaa kutokea pale stendi. Aliingia hotelini na kukaribishwa vizuri. Na utakuwa hapa kwa siku ngapi? Mhudumu wa pale mapokezi alikuwa anamuuliza pale swali John. Ni usiku mmoja tu. Kesho asubuhi naondoka. Alikuwa anazungumza pale John, akapewa chumba ambacho kiko ghorofa ya kwanza. Huko chumbani John alioga haraka haraka. Yalikuwa ni maji ya moto na yaliweza kurudisha uchangamfu ambao ulikuwa umepotezwa kutokana na uchovu wa safari pamoja na baridi pia. Akabadilisha shati ambalo alikuwa amevaa na sasa alivaa fulana nzito ya baridi. Na kingine ambacho alikuwa amebadilisha ilikuwa ni chupi ambayo alikuwa amevaa, lakini suruali alirudia ile ile ambayo alikuwa amesafiri nayo ambayo ilikuwa ni jinsi. Mara baada ya kubadilisha nguo hizo zote, John alifikiria kwenda kula, lakini akalipuuza hilo wazo mara baada ya kuwaza kwamba huenda atakapokutana na Dina, Dina anaweza kumkaribisha chakula cha usiku kwenye hoteli ya Masai Shield ambayo alikuwa amefikia. Hakuwa na uhakika na hali ambayo angekuta huko, lakini alikuwa na matumaini kwamba Dina asingeweza kumletea ubisho wowote wakati wa mazungumzo yao. John alizitoa kutoka kwenye begi dawa ambazo alikuwa amepewa na mganga kule kijijini, akazitandaza juu ya meza. Akiwa amekaa kwenye kochi dogo la humo chumbani, alizitia hizo dawa pamoja kwenye mkebe mdogo wa plastiki na kisha kuzichanganya. Baadaye akachukua kichupa kidogo ambacho kilikuwa na mafuta na kisha kuyachanganya mafuta hayo pamoja na hizo dawa. Akaanza kuzichanganya tena, na wakati huo huo akatia nia ambayo alikuwa amekusudia kumfanya Dina pindi tu atakapokutana naye, kwamba akili ya Dina ipumbazike. Mara baada ya kuimaliza shughuli hiyo, akaingia hatua ya kuipaka hiyo dawa usoni pamoja na mikononi mpaka aliporidhika. Alikwenda kujitazama kwenye kioo kama kulikuwa na muonekano wowote wa kuonekana zile dawa ambazo alikuwa amejipaka, na mara baada ya kujiridhisha kwamba hakuna dalili ya kuzionyesha hizo dawa, John akajiandaa kwa ajili ya kutoka. Alitoka pale hotelini na kukodi taksi ambayo hii ilikuwa imeegeshwa kwenye baa iliyokuwa jirani na pale hoteli ambayo alikuwa amefikiria. Hakuwa ni mgeni kabisa wa hapa Arusha. Kwa hivyo mara tu baada ya kuingia kwenye taksi, akamwagiza dereva taksi ampeleke kwenye hoteli ya Masai Shield. Tukielekea upande wa pili sasa, msikilizaji, huko kwenye hoteli ya Masai Shield kwenyewe, Richard Korogwe ndio alikuwa ni mtu wa mwisho kumaliza kuvaa. Alikuwa amesimama mbele ya kioo akiwa anajiangalia pale ambapo alikuwa anajifunga tai, huku Dina alikuwa amekaa kitandani, naye alikuwa anamalizia kujivika hereni katika sikio lake. Ni muda mfupi tu ulikuwa umepita wa watu wawili walikuwa wametoka kufanya mapenzi na kisha wakaoga na kujiandaa kwa ajili ya kwenda kula chakula cha usiku. Na mara baada ya kumaliza kula walikubaliana waende kucheza kamari kwenye kasino ambayo ipo hapa hapa hotelini. Richard ndio ambaye alikuwa amemshawishi Dina ili kusudi akaijue kamari vile ambavyo inachezwa.
Dina katika maisha yake yote alikuwa hajawahi kabisa kuingia kwenye kasino yoyote ile. Watu walionekana nadhifu na muonekano wao ulikuwa unadhihirisha kwamba walikuwa ni watu wenye kuogelea kwenye maisha ya kifahari. Dina alikuwa amevaa gauni la jioni ambalo lilikuwa na kitambaa chepesi, lilikuwa ni refu na lilikuwa linafuatana sambamba na muonekano wa umbile lake kuanzia kifuani mpaka chini kabisa. Kwa mtu yoyote ambaye angemuona Dina usiku wa leo, asingekuwa na hoja yoyote ya kupinga ughali wa gauni hilo dukani na ule mwende ambao ulikuwepo kwa huyo msichana. Licha ya muonekano ambao alikuwa anaonekana nao Dina ndani ya gauni hilo, lakini Dina alikuwa anazidi kurembeshwa na vito vya thamani vya dhahabu vyenye viwango bora kabisa ambavyo vilikuwa vinameremeta, kwa sababu shingoni alikuwa amevaa mkufu mwembamba na mrefu wenye kito cha almasi ambayo ilikuwa nafanya miali inayong'aa kila pale ambapo alikuwa anageuka. Lakini pia masikioni mwake kulikuwa na hereni za mviringo mfano wa bangili, huku vidole vyake viwili vya mkono wa kushoto vilikuwa vimevalishwa pete. Moja ilikuwa na kito cha almasi na nyingine ilikuwa imetengenezwa kwa mfano wa ua ambalo linachanua. Katika maungio ya kiganja cha mkono wake wa kushoto kulionekana kulikuwa na bangili nne ambazo zilikuwa zimelaliana, huku mkono wake wa kulia ulikuwa unarembeshwa na saa ndogo nyembamba ya kike ambayo thamani yake ilikuwa ni kubwa mno. Vitu hivyo vyote ambavyo vilikuwa katika mwili wake Dina sasa zilikuwa ni zawadi ambazo Richard ndio alikuwa amenunua. Vipi, uko tayari? Alikuwa anauliza pale swali Richard kumwelekezea Dina na kutikisa kidogo kitanzi cha tai yake kwa ajili ya kuiweka sawa. Dina aliinuka moja kwa moja kutokea kitandani ambapo alikuwa amekaa na kusema kwamba yuko tayari. Walitoka. Mara baada ya kutoka chumbani walikaribishwa na mkuu wa mgahawa ambaye tayari alikuwa ameshaanza kumzoea Dina na alikuwa anamuita kwa jina la Mrs. Richard. Walikaa kwenye meza ambayo ilikuwa imewekwa kibao ambacho kilikuwa na neno reserved, na mara baada ya kukaa mhudumu akaondoa kibao hicho. Wote waliagiza chakula ambacho kilikuwa kinafanana. Vilikuwa ni viazi vilivyokaangwa na kutiwa vitunguu, na juu yake kulikuwa na kuku wa kukaanga wa kuchovya na unga wa ngano uliochanganywa na mayai, pamoja na kila mtu kujaziwa maji baridi kwenye glasi ndefu mfano wa puto ambazo zilikuwa zimejenga ukungu wa ubaridi. Lakini pia Richard aliagiza mvinyo mweupe kwa ajili ya kusukumiza chakula hicho. Mara baada ya kumaliza kula, Richard pamoja na Dina sasa hawakuwa na haraka ya kuondoka pale mezani. Hawakutaka kuwa watu wa mwanzo kuingia kasino. Waliamua kuagiza mvinyo mwingine tena na kuendelea kuzungumza kwa taratibu. Mtu yoyote ambaye angewaona muda huu asingesita kuwatabiri kwamba walikuwa ni wapenzi ambao walikuwa wanapendana haswa. Kijana wetu John Silas aliteremka kutokea kwenye taksi ambayo ilikuwa imesimama sawia kwenye mlango ambao ulikuwa unaingia moja kwa moja ndani ya jengo la hoteli ya Masai 20. Taksi iliondoka. Yaligeuka na kisha kutazama pale mlangoni. Wahudumu wawili waliokuwa na sare za kazi wanaopokea wateja ambao wanaingia walikuwa wamesimama ndani ya mlango wa kioo ambao walikuwa wanajifungua wenyewe pindi tu unapokaribiwa na mtu ambaye alikuwa anataka kuingia ama hata kutoka pia. Wote walimuona John Silas vile ambavyo alikuwa anateremka kwenye taksi na wakawa wanamtazama. Mara tu mlango alipojifungua, John akaisikia harufu nzuri kutokea ndani humo. Ilikuwa ni harufu ya aina moja ambayo duniani kote utakubana nayo mara tu utakapoingia kwenye hoteli za kifahari namna kama hiyo. Alipokuwa anaingia, aliwasalimia watu wale na wote waliitikia kwa nidhamu na kumkaribisha. Mteja ni mfalme siku zote. John hicho ndicho ambacho alikuwa anawaza mara baada wale wahudumu kumuinamishia vichwa vyao wakati pale ambapo walikuwa wanasalimiana. Ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kuingia kwenye hoteli hiyo, ingawaje alikuwa anaiona tu wakati ambapo alikuwa anapita kwa mbali siku za nyuma ambapo alikuwa anakuja hapa Arusha. Aliingia katika ukumbi ambao ulikuwa na mandhari ya kupendeza ambayo ilikuwa inamulikwa na taa zenye nuru hafifu ambayo miali yake ilikuwa inachomoza kutoka kwenye matundu madogo na membamba ambayo yalikuwa kwenye dari iliyonakishiwa kwa ujenzi wa kisanii. Katika ukumbi huu ambako kulikuwa na ukimya uliovunjwa na mziki mnono wa ala tupu ambao ulikuwa unasikika kwa sauti ndogo, eneo hilo kulikuwa na sofa za kupendeza ambazo baadhi zilikuwa zimekaliwa na wateja. Wengi wao walikuwa ni wazungu. Lakini pia kulikuwa na matangazo ya huduma mbalimbali ambayo haya Yalikuwa yanawaka kwa kunakishiwa na taa za rangi kwenye baadhi ya kuta ambazo zipo ndani ya ukumbi huo. John akaliona eneo ambalo alikuwa analihitaji. Lilikuwa ni eneo la mapokezi ambalo lilikuwa mbele yake. Katika meza ndefu ambayo ilikuwa imejengwa kwa muundo wa upinde, kulionekana baadhi ya wateja ambao hawa walikuwa wanahudumiwa na wafanyakazi watatu wa idara hiyo ya mapokezi. Wafanyakazi wote watatu walikuwa ni wasichana warembo ambao hawa walikuwa na sare za kazi zilizokuwa zinafanana. John alikwenda kusimama kwenye meza hiyo na kisha kusubiria mmoja kati ya wafanyakazi hao amalizane na baadhi ya wateja waliokuwepo hapo. Akapatikana mfanyakazi mmoja ambaye alimfuata John. Karibu sana, nikusaidie nini? Msichana huyo wa mapokezi alikuwa anazungumza pale kumwelekezea John kwa lugha ya Kiingereza. Nilikuwa nahitaji kuonana na mgeni wangu kati ya Richard Ken Korogwe ama Dina Nzasa. Alikuwa anazungumza pale John kwa sauti ya kujiamini kabisa kwa kutumia lugha ya Kiingereza pia ambayo hakuwa na umahiri nayo sana. Msichana yule aliinua simu yake na kisha kupiga. Alionekana kusikiliza kwa makini na kisha kurudisha tena simu hiyo. Kwa sasa hawapo chumbani. Nafikiri kwamba watakuwa katika mgahawa wa chakula wanakula chakula cha jioni. Alikuwa anazungumza pale huyo msichana. Hawapo chumbani? John akajikuta alikuwa anashangaa. Na naweza kwenda kuwaona tafadhali? Mimi ni mfanyakazi mwenzao. Alikuwa anazungumza pale John na huku alikuwa anajaribu kuificha taharuki ambayo alikuwa ameipata. Unaweza kwenda kuwaona, ndio, hakuna shida. Alikuwa anazungumza pale huyo msichana na kuonyesha kumalizana na John. Akataka kuondoka kwenda kuhudumia mteja mwingine ambaye alikuwa amefika hapo, ambaye huyu alikuwa ni raia wa kigeni. Samahani dada, unaweza kunielekeza maana sijui mgahawa wenu ulipo ni wapi? John aliwahi na kisha kuzungumza pale kabla huyo msichana hajaondoka. Msichana akamwelekeza wapi mgahawa ulipo. John akashukuru kwamba asante. Msichana huyo akamkaribisha tena wakati wowote, na huku alikuwa anaonyesha tabasamu la bandia la kikazi, na kisha akamfuata yule mgeni ambaye alikuwa amewasili. Pamoja na kwamba Bwana John Silas alikuwa ametarajia kitu kama hicho kingeweza kutokea hapa Arusha, lakini ule ukweli uliojitokeza kutokana na kauli ya yule msichana wa mapokezi kwamba eti hawapo chumbani, yani Richard pamoja na Dina, ulimridhishia wazi kabisa John kwamba Richard pamoja na Dina walikuwa wanakaa katika chumba kimoja, na ilikuwa ni kama vile jambo hilo hajawahi kabisa kulifikiria kabla, na wakati alikuwa anatarajia kabisa linaweza kutokea. Udhihirisho huo uliomdhihirishia kwamba Richard pamoja na Dina walikuwa wanatumia chumba kimoja ulimchanganya mno. Hasira pamoja na wivu vilimjia kwa wakati mmoja, na alikuwa anajishangaa jinsi vile ambavyo alivyoweza kujizuia mbele za yule msichana kutoonyesha kuchanganyikiwa alikokupata. Mapigo ya moyo wake alikuwa anamwenda mbio sana wakati alipokuwa akielekea kwenye lifti ambayo hiyo ndiyo itampeleka kwenye gorofa uliopo mgahawa ambako ndiko alikoelekezwa waliko Richard pamoja na Dina. Mkanganyiko ambao ulikuwa kichwani mwake Bwana John ulimfanya ajihisi kutamani kumuua mtu yoyote kati ya Dina ama Richard. Akili yake ilimtuma kutokukubali kabisa uzoba ambao alikuwa anafanyiwa na hawa watu. Akiwa amesimama nje ya mlango kuisubiria lifti wasili, John alirudia kama mara mbili ama zaidi ya mara mbili kushusha pumzi za hasira, kama vile ambavyo anafanya mtoto mwenye hasira ambaye ametoka kulia kwa ghadhabu. Alijaribu kuituliza akili yake na kujihisi kama vile mtu ambaye alikuwa ameshindwa kuidhibiti. Subira yake ya kuisubiria lifti ilimfanya asitulie sehemu moja. Alikuwa anazunguka huko na kule tu na kuiona hiyo lifti ilikuwa inachukua masaa mengi kuwasili. Hatimaye lifti ilifika na kisha John akaingia. Lifti hiyo ilimchukua na kwenda kusimama kwenye gorofa iliyokuwa na mgahawa. John alitoka na huku alikuwa na baadhi ya wateja wengine ambao pia walikuwa na kwenda kula kwenye huo mgahawa ambao alikuwa anaelekea yeye. Yeye pamoja na wale wateja kwa pamoja walikaribishwa na msimamizi wa huduma za pale mgahawani. Nilikuwa nahitaji kuonana na Richard Ken Korogwe. Nimeambiwa yupo hapa anakula. Alikuwa anazungumza pale John kumwelekezea huyu mkuu wa mgahawa huu ambaye alikuwa ameanza kumwonyesha meza ya kwenda kukaa.
Yesu wangu. Katika upande wake bidada Dina Nzasa alikuwa anazungumza vile, na pale pale alionyesha kustuka wakati ambapo uso wake alikuwa ameuelekezea mlangoni ambako wateja walikuwa wanaingia. Vipi tena Dina? Richard alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa anatazama kule ambako Dina alikuwa anatazama. Akaonekana kutokugundua kabisa kile ambacho kilikuwa kimemshtua Dina. Dina, vipi, mbona nakuwa sikuelewi? Richard alikuwa anauliza pale tena swali, na huku alikuwa anarudisha uso na kumtazama Dina. Dina bado alikuwa anatazama kule kule mlangoni, na kisha kwa sauti ndogo kama vile ambaye alikuwa anazungumza peke yake, akazungumza kwa ufupi kutaja jina la John. Ndipo sasa Richard alipopata mshtuko ulioungana na kitendo cha kuangalia tena mlangoni. Kauli yake ilipotea kabisa mara baada ya kumwona mkuu wa mgahawa akiwa anamwonyesha John mahali ambapo alikuwepo. John alikuwa ni kama mtu ambaye alikuwa amezubaa, na huku alikuwa anatazama upande ambapo alikuwepo Richard pamoja na Dina. Washa kwanza nimfuate kule kule, alikuwa anazungumza pale Dina, na ghafla akainuka. Mwache tu aje hapa, alikuwa anazungumza pale Richard na kumzuia Dina kwa kumshika mkono wake. Richard alikuwa ameshaingiwa na wasiwasi kwamba kunaweza kutokea patashika kati ya Dina Nzasa pamoja na John Silas kama tu angebaki peke yao, na ndio sababu alimzuia Dina asiende kule ambako John alikuwepo. Lakini pia alikifanya kitendo hicho kwa sababu alikuwa anajiamini kupigana. Richard alishawahi kuchukua mafunzo ya karate wakati ambapo alipokuwa anasoma nchini Uingereza. Hata hivyo, alikuwa na zaidi ya miaka miwili toka aliposimama kuendelea na mafunzo hayo, na hakuwa anafanya mazoezi mengine yoyote toka alivyorejea nchini Tanzania. Hata hivyo, alikuwa anaamini kabisa kwamba angeweza kumdhibiti John asimfanyie fujo yoyote Dina kama tu angewafuata hapo. Niache tu nikazungumze naye, alikuwa anazungumza pale Dina akisisitiza kwa kujiamini. Richard akamwachia Dina, akaondoka na kuharakisha kwenda kumkabili John kabla hajaingia katika eneo la ndani zaidi ya mgahawa ambako kulikuwa na wateja wengi wakiwa wanakula chakula kwa utulivu. Bwana John wakati amesimama tu na huku akimtazama Dina ambaye alikuwa anamjia, alishindwa kabisa kuamini kama kweli kabisa huyo ambaye alikuwa anamuona hapa alikuwa ni Dina yule yule ambaye alikuwa anamlia viapo vya uaminifu miezi michache iliyopita, kwa sababu alijiona wazi kabisa ni kama vile alikuwa anamtazama Dina mpya mwenye uzuri ambao walikuwa wameongezeka maradufu, kiasi kwamba hata baadhi ya wateja waliokuwepo hapa mgawani walikuwa wamegeuka na kumtazama yeye. Dina alipokuwa akielekea kule ambako alikuwa amesimama John, hatua zake zilifanya ule mkufu wa dhahabu uliokuwa na kito cha thamani aliyovaa shingoni, kidani chake kicheze cheze na kutoa miali ya kung'ara kila pale ambapo kilikuwa kinatikisika kifuani pake. Na wakati huo huo hereni za dhahabu ambazo zilikuwa mfano wa bangili kubwa nazo zilikuwa zinayumba masikioni mwake wakati akiwa anatembea. Mwonekano wa Dina ambao alikuwa nao kwa sasa ulimfanya John apigwe na ganzi, na huku alikuwa anashindwa kabisa kuamini kama kweli kabisa yeye ndio alikuwa ni mmiliki wa mapenzi ya huyo msichana ambaye alikuwa anakuja mbele yake. Akili yake ilikuwa imepumbazwa na uzuri wa binti huyu ambaye alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba yuko kwenye daraja la juu kabisa kimaisha. Hasira ambayo ilikuwa imemvaa wakati anawasili hapo ikaanza kunywa taratibu. Ghafla akaiona fahari ya kummiliki msichana mzuri wa namna kama hii, na tukio hilo ndilo likamfanya akumbuke kwamba ni huyu msichana ndio ambaye alikuwa anamfanya aingie katika ushindani wa kumgombania kati yake na Richard Korogwe, na ndiye ambaye alikuwa anamhangaisha kwenda kwa waganga kwa ajili yake ili tu afanikiwe kumrudisha katika mikono yake. Asiwezi kabisa kumwacha Richard. Ghafla tu Bwana John alijiapiza hivyo. Aliyakumbuka madawa ambayo alikuwa amejipaka usoni kwamba yalikuwa na uwezo wa kuipumbaza akili ya Dina pindi tu atakapoangaliana naye machoni, na hicho ndicho ambacho kilikuwa kimemleta hapa Arusha, aje kumchukua Dina na kurejea naye Dar es Salaam. Vipi John? Alikuwa anauliza pale swali Dina wakati alipokuwa anamkaribia John, na huku sura yake ilikuwa kwenye mshangao na nusu ilikuwa katika kuchanganyikiwa. Kitendo cha Dina kumwangalia sawia John katika macho yake wakati alipokuwa anamuuliza swali hilo ndicho ambacho John alikuwa anakihitaji. Alikuwa anahitaji Dina ayatazame macho yake kwa kuamini kwamba madawa ambayo alikuwa amejipaka ndipo yatakapofanya vizuri kabisa kazi yake. Na yeye aliyatuliza macho yake machoni kwa Dina na kupoteza sekunde chache kama sehemu ya kukoleza ufanyaji wa kazi wa hizo dawa kabla ya kujibu swali ambalo alikuwa ameulizwa. Nimekufuata turejee Dar es Salaam Dina. Alikuwa anazungumza pale John mara baada ya kujitosheleza na muda ambao alikuwa ameutumia kuangaliana na Dina, na hata alipozungumza hiyo kauli alikuwa anaizungumza kwa kujiamini kabisa, na alikuwa anatarajia Dina angegwaya. Lakini sasa badala ya kugwaya, Dina akajikuta alikuwa anashangaa. Hebu njoo huku kwanza mara moja. Alikuwa anazungumza pale Dina kumwelekezea John kwa sauti ya upole, lakini ilikuwa ni sauti iliyokuwa na amri. Alikuwa anajielewa kwa jinsi vile ambavyo alikuwa anaweza kumdhibiti John, na alikuwa na uhakika kwamba John angefuata kile ambacho alikuwa anazungumza. Ni kweli kabisa John alimfuata. Walikwenda walipo ukumbi wa baa, wakakaa kwenye sofa. Mhudumu alifika muda ule ule na kuwauliza kile ambacho alikuwa anahitaji kunywa na kitu gani. Utakunywa nini? Dina alikuwa anamuuliza pale swali John. John akazifumbua fikra za Dina kwamba zipo katika kumwongoza kama ambavyo alikuwa amezoea siku zote. Na kwa sababu na yeye alikuwa amekuja hapo kwa imani ya kuleta mapinduzi ya kuyageuza mazoea hayo kwa kuziamini dawa ambazo alikuwa amejipaka, akaona sasa ilikuwa ni zamu yake kuchukua utawala wa kumtawala Dina kimapenzi. Mimi sihitaji kinywaji chochote kile Dina. Alikuwa anazungumza pale John kwa sauti ambayo alikuwa anataka Dina aione kama ni amri. Akatulia kidogo na kisha kuendelea kuzungumza. Ni kama nilivyozungumza tu mwanzo kwamba nimekuja kwa ajili ya kukuchukua turejee zetu Dar es Salaam. Kwa hivyo tuondoke. Alikuwa anazungumza pale John. Dina alitengeneza tena mshangao usoni na kumtazama John. John, kwani umeelewa au? Alikuwa anauliza pale swali Dina kwa kujiamini na kuonyesha kiburi kidogo kwenye sauti yake, ili kusudi kuonyesha ni yeye ndiye ambaye mwenye turufu ya utawala wa kumtawala John. Mimi ni mzima kabisa na akili yangu Dina. Alikuwa anazungumza pale John kifedhuri kabisa, na huku mikono yake alikuwa ameituliza juu ya magoti yake. Ghafla akajiona alikuwa na nguvu za kupambana na Dina kimazungumzo. Alikuwa anaamini kabisa kwamba zile dawa ambazo alikuwa amepewa na mganga zilikuwa zinampatia hizo nguvu, na ni kweli kabisa Dina sasa atakuwa chini yake. Jibu ambalo alikuwa amelitoa John likamfanya Dina amtazame mhudumu ambaye alikuwa bado tu amesimama akiwa anasubiria maagizo. Samahani, nikikuhitaji nitakuita. Alikuwa anazungumza pale Dina kumwelekezea mhudumu kwa lengo la kumwondoa kwanza, na ni kweli kabisa mhudumu aliondoka. Unasema kwamba umekuja kwa ajili ya kunichukua John, wakati unajua kabisa kwamba mimi nimekuja Arusha kwa ajili ya kazi? Dina alikuwa anamuuliza pale swali John kwa utulivu mara baada ya mhudumu kuondoka. Hivyo ndivyo mimi nilivyoamua. Kwa hivyo tunaondoka pamoja mpaka hotelini ambako nimefikia mimi. Alikuwa anazungumza pale John kwa sauti ambayo ilikuwa na ushari. Akatulia kwa sekunde chache na kisha akazungumza tena. Na kesho asubuhi tunapanda basi na kurejea Dar es Salaam. Alikuwa anazungumza pale tena bwana John Silas. Dina hakujibu haraka haraka. Alitulia kwa sekunde chache na huku alikuwa anamtazama John kwa dalili zile zile za mtu ambaye alikuwa amemzoea, na huku alikuwa anaonekana kama alikuwa anataka kuisoma akili ya John zaidi. Unajua John, mimi sikuelewi kabisa. Alikuwa anazungumza pale Dina, na safari hii sauti yake ilikuwa ni sauti ya ukali fulani. Hunielewi kwa sababu lugha ambayo anatumia kuzungumza hapa huijui, ama hunielewi kwa lipi Dina? Alikuwa anauliza pale swali John. Hata hivyo John alikuwa ameanza kushangazwa kumwona Dina akiwa bado anaonyesha aina fulani ya ubishi.
Kwa sababu alikuwa anatarajia mara baada ya kuzitumia hizo dawa za mganga na kuangaliana na Dina macho kwa macho, basi Dina mpaka sasa angekuwa tayari ameshapumbazwa na hizo dawa ambazo alikuwa amejipaka, na angekuwa anatii kila kitu ambacho alikuwa anaelekezwa. Na alikuwa anatarajia kwamba kama Dina angetokea kuuliza maswali, basi angekuwa anauliza maswali madogo madogo ambayo alikuwa hayaashiria aina yoyote ya kuleta ubishi. Lakini sasa muonekano ambao ulikuwepo hapo ulianza kuwa tofauti na kile ambacho alikuwa anatarajia. Dina bado alikuwa anaonyesha kuwa akili zake zilikuwa ni zile zile za utawala dhidi yake. John akaanza kuuliza uwezo wa hizo dawa ambazo alikuwa amejipaka, kama kweli kabisa zilikuwa na uwezo wa kumbadilisha Dina ama alikuwa amekutana na mganga tapeli. Na unakujaje ghafla tu bila hata kunitaarifu John? Dina alikuwa anauliza pale swali kwa sauti ambayo ilikuwa inaonyesha kukerwa na kuonekana joho la utawala wa kumtawala John bado lilikuwa ndani yake. Alafu mara baada ya kufika tu anaanza kusema kwamba umekuja kwa ajili ya kunichukua tupeleke Dar es Salaam. Hakuna hata kunisalimia, hakuna hata kuulizana. John, kwani umechanganyikiwa ama? Nafikiri kwamba nina haki zote za kukuambia hivyo Dina, kwa sababu mimi ni mchumba wako ambaye natambulika kabisa mpaka nyumbani kwenu. John na yeye alikuwa anazungumza pale kwa sauti ya ukali kujibu mapigo. Dina alitoa kicheko kidogo cha dharau na kisha akazungumza. Kwa sasa hiyo haki ambayo wanasema kwamba unayo ni haki ya kunikokota vile ambavyo nataka wewe. Bado hujawa kabisa na haki kama hiyo John. Hata mahari yenyewe hujanilipia kwanza, na unaanza kuzungumza kama hivyo tu kwamba una haki. Je, ukinioa kabisa itakuwaje? Alikuwa anauliza vile swali Dina kwa sauti ya utulivu, na huku alikuwa anatikisa kichwa chake kuonyesha alikuwa anasikitika. John ndipo sasa alipomkumbuka mamake na Dina jana asubuhi na kauli ambayo alikuwa ametoa kuhusu mahari. Akajikuta alikuwa na nyua ya kiaina, lakini sasa akajipatia matumaini ya kuyatawala mazungumzo hayo. Bado alikuwa anaamini kwamba zile dawa ambazo alikuwa amejipaka zingefanya kazi tu. Lakini Dina, unajua kabisa kwamba mimi ni mchumba wako. Kuna makosa gani sasa mimi kukueleza kama hivi? Alikuwa anazungumza pale John kwa ajili ya kuendeleza ligi ya ubishi. Dina akatulia kidogo na kisha kuuliza swali. Ndio, ni kweli kabisa kama ambavyo nasema mimi ni mchumba wako. Lakini sasa ndio uamue kunifuata huku Arusha bila hata kunifahamisha kama unakuja John? Alikuwa anauliza pale swali Dina, na kisha ghafla akaonyesha kukerwa na hicho kitendo. Ni kwa nini hata hukutaka kuniambia kama unakuja Arusha wakati mchana wa leo tulizungumza kwenye simu? Ulikuwa una mawazo yapi katika kichwa chako John? Kwamba huniamini ama lengo lako lilikuwa ni kuja kunifumania? Alikuwa anauliza vile maswali Dina. John alipigwa na butwa, lakini halikuwa ni butwa ambalo lilikuwa limesababishwa na hiyo kauli ya Dina, bali butwa hilo lilikuwa limetokana na kule kutomuona Dina kutokuwa na dalili za kulainika. Alikuwa anajiona bado alikuwa anazungumza na Dina yule yule ambaye siku zote alikuwa juu yake. Alikuwa anazungumza kiubabe kama ambavyo huwa anazungumza siku zote. Kwa sasa hatutakwenda hotelini ambako nimefikia, si ndio? Alikuwa anauliza pale swali John, swali ambalo alikuwa na uhakika sio jibu la swali ambalo alikuwa ameulizwa. Nakuomba kitu kimoja hapa John. Alikuwa anazungumza pale Dina kiukomavu na kisha kumtazama John machoni. Alimtazama kwa sekunde chache na kisha akaendelea kuzungumza. Naomba urejee Dar es Salaam. Na kama una jambo lolote la kunieleza hata kama nimekuudhi, basi nisubiri mpaka nitakaporejea Dar es Salaam ndipo tutazungumza. Samahani sana kwa kueleza hivyo, lakini sikudanganyi John. Kusema kweli kabisa umeniudhi kuliko siku yoyote toka nimeanza kukujua. Alikuwa anazungumza pale Dina. John akapoteza kabisa muhimili wa kujizuia, akaonyesha kuanza kuchanganyikiwa. Alizirudisha nyuma nywele zake kwa kuzisukuma na vidole vyake vya mkono. Akatulia kidogo na kisha kuuliza, Dina, bado unanipenda?
Alikuwa anauliza pale swali John, na huku alikuwa amekiegesha upande kichwa chake. Swali lake halikuwa limeulizwa kimahaba, lilikuwa limeulizwa kisharishari. John, sasa maswali gani hayo ambayo unaniuliza? Alikuwa anauliza pale swali Dina. John aligundua kwamba alikuwa anapoteza muda tu kusubiria nguvu za dawa ambazo alikuwa amejipaka zifanye kazi, na alikuwa anawaza tu kwamba yule mshenzi mganga alikuwa amemtapeli. Akaachana na mawazo ya kishirikina ambayo alikuwa amemjengea subira kwa wakati wote. Akarudisha akili yake kwenye uhalisia wa jambo ambalo alikuwa anakabiliana nalo, kwamba Dina Nzasa pamoja na Richard Korogwe walikuwa wanalala katika chumba kimoja katika hii hoteli. Na isitoshe pia alikuwa amewafumania wakiwa katika meza moja, na walikuwa wanakula chakula wakionekana dhahiri kabisa kwamba walikuwa ni wapenzi. Wivu ukarejea upya kabisa kwake Bwana John, na subira ikamtoka kabisa. Mimi najua kila kitu ambacho unafanya Dina. Usifikirie kabisa kwamba mimi ni zoba. Alikuwa anazungumza pale John kwa kubwata, na huku alikuwa anaonekana kuchachama ghafla tu. Akatulia kidogo na kisha kuendelea kuzungumza. Na hapa ambapo nazungumza na wewe ni kwamba nina habari zenu zote kuhusu wewe pamoja na ule mshenzi wako ambaye ulikuwa naye pale mezani. Alikuwa anazidi kuzungumza pale John, na huku alikuwa ananyosha mkono wake kuelekea upande ambako ulikuwepo mgahawa ambako Richard ndio alikuwepo. Na kwa taarifa yako ni kwamba najua kama ulisafiri naye kwa ndege moja siku ya Jumatatu. Isitoshe vile vile najua vizuri kabisa kwamba mnalala chumba kimoja. Alikuwa anazidi kuzungumza pale John, akanyamaza na kutweta, na huku macho yake alikuwa anatambaa katika mwili wa Dina. Ni kitu gani ambacho kimekubadilisha ghafla tu mpenzi wangu Dina? Ama ndio ni hiki kijiguo pamoja na hizi dhahabu ambazo ameanza kukununulia huyo mshenzi? Kwa sababu huku anavyo kabisa hivi wakati wanatoka Dar es Salaam. Uongo kweli? Kwa sasa kwa muda mfupi ambao umekuja hapa Arusha, tayari ndio umeamua kunisaliti na kuniona mimi sifai kabisa kiasi kama hiki. Umeshaisahau kabisa ahadi ambayo uliniahidi kuhusu huyu jamaa we mwenyewe kwa mdomo wako Dina. Umeshasahau kabisa kwamba ulijiapiza kwa miungu yako yote, ukiwa unanihakikisha kwamba hutotembea kabisa na huyu jamaa. Yote umeshasahau kabisa Dina. Hata yale niliyokutendea Dina yote umesahau. Umesahau kabisa ni wapi ambapo mimi na wewe tumetoka na ni wapi ambapo tulikuwa tunaelekea. Unanifanyia haya yote ukiwa na pete yangu ya uchumba kidoleni mwako kabisa Dina, kweli? Alikuwa anauliza pale maswali kijana wetu John, na huku alikuwa anataka kulia. Dina aliganda tu. Alikuwa anaonekana kama mlemavu ambaye hakuwa anaweza kabisa kuzungumza. Alikuwa amenywea tu kama mtu aliyenyeshewa na mvua ya barafu. Alikuwa anaonekana kama sanamu lenye kupepesa macho tu. Kile kiburi pamoja na kule kujiamini kote kulitoweka. Alikuwa amegwaya kabisa Dina Nzasa. John tayari alikuwa ameghadhabika. Tunaondoka pamoja na kuelekea hotelini ambako nimefikia mimi. Alikuwa anazungumza pale John na kisha kukamata mkono wa Dina. Dina akaufyatua mkono wake kutokea mikononi mwa John. Bwana John, tutakuja kuzungumza nikisharejea Dar es Salaam. Alikuwa anazungumza pale Dina na kuonekana kurejewa na fahamu zake sasa. Akasimama na kutaka kuondoka. John akawahi kumzuia Dina kwa kumshika tena mkono wake. Huwezi ukazungumza na mimi alafu ukataka kuondoka kienyeji kama hivyo. Urudi kwenye kiti mara moja. Alikuwa anazungumza pale John kwa sauti ndogo kujaribu kuwafanya watu wasifuatilie kile ambacho kilikuwa kinaendelea hapo. Dina akanywa tena. Safari macho yake alikuwa ameingia uoga, na yeye pia alikuwa amezungukwa na kiwingu cha hofu kama tu cha mwenzake cha kuogopa watu wasifuatilie tukio lao. Ni kweli kabisa, akarejea tena kukaa kwenye sofa. Yaani mimi nazungumza na wewe alafu unasimama kwa ajili ya kuondoka Dina? Tabia za wapi hizo wewe? Alikuwa anazungumza pale John, munkari ulikuwa umekwisha anza kumpanda.
Sasa mimi nakwambia ukweli kabisa kwamba kwa yule mshenzi wako huwezi kurudi, na utaondoka na mimi hapa. Tunaelekea kwenye hoteli niliyofikia na kesho tunasafiri kurejea Dar es Salaam. Lakini sasa John, unajua kabisa kwamba mimi hapa nipo kazini. Ni mambo gani sasa ambayo unanifanyia? Unataka kuniharibia kazi ya kuja kulala? Nitakutukana sasa hivi Dina, unione mimi mshenzi wa tabia. Nitakutukana na kuambia ukweli kabisa. Alikuwa anazungumza pale John kumkatiza Dina ambaye alikuwa analalamika kwa sauti ya kujitetea, na alikuwa hajawahi kabisa kumwona John akiwa katika hali ya hasira namna kama hiyo tangu wameanza kujuana. Na hali hiyo kusema kweli kabisa ilikuwa imeanza kumwogopesha. John alikuwa amemkatiza kuzungumza na kutaka kumtukana kabisa, lakini naye alishindwa kabisa kumalizia kile ambacho alikuwa anataka azungumze. Twende mara moja. Alikuwa anazungumza pale John kwa sauti ya jaziba. Dina hakujibu wala hakuinuka pale ambapo alikuwa amekaa. Hasira pamoja na wivu vikampagawisha John. Akamwinamia Dina na kisha kukamata mkono wake karibia na kwapa, akaanza kumnyanyua kwa nguvu. Nafikiri kwamba siku zote ulikuwa unajui kabisa mimi ni mtu wa namna gani. Alikuwa anazungumza pale John na kisha kuanza purukushani za kumvuta Dina ambaye alikuwa anagoma kuinuka. Tukio hilo sasa likaanza kuwavuta wateja na wafanyakazi waliokuwepo katika eneo hilo. Wahudumu wawili wa kiume wakaenda katika eneo ambalo walikuwepo Dina pamoja na John. Wote kwa pamoja walimvaa John ili kusudi amwache Dina, na huku alikuwa anamsihi kwamba aache vurugu. Kitendo hicho kikamfanya Dina apate upenyo wa kuchoromoka. Akafyatuka kama mtego ulioteguka, akakimbia na kurejea mgawani ambako alikuwa amemwacha Richard. John alikuwa ni mtu wa kufanya mazoezi mara kwa mara, hasa kuogelea pamoja na kukimbia. Akatumia nguvu zake za kustukiza kuwasukuma wahudumu wale wawili ambao walikuwa wamemzuia, na aliwabwaga chini wote. Akaitumia hiyo nafasi kumkimbiza Dina ambaye alikuwa nusu anakimbia, nusu alikuwa anatembea. Lakini katika upande huu ambako Richard Korogwe alikuwa amebaki, kusema kweli kabisa Richard alikuwa amekosa amani ya moyo muda wote toka Dina alivyokuwa ameondoka. Aliwaona vizuri kabisa Dina pamoja na John walikuwa wanaongoza na kuelekea walipo ukumbi wa baa, na walipotea katika macho yake. Na toka wakati huo kulikuwa kimya tu, na alikuwa na uhakika wa asilimia zote 100 kwamba John alikuwa amekuja hapo Arusha ghafla kwa kushtukiza, na alikuwa amekusudia kumshtukiza Dina. Hakujua kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemleta ghafla kiasi kama hicho, lakini alikuwa anahisi kabisa kwamba huenda kuna kidudu mtu alikuwa amevujisha siri ya mahusiano yake na Dina yalivyo hapa Arusha. Hakutaka kabisa Dina akakabiliane na John kama Dina ambavyo alikuwa amesisitiza wakati John alipokuwa ameingia pale mgawani. Richard alikuwa na wasiwasi Dina asingekuwa salama kuwa peke yake na John, na kitendo hicho cha kuondoka pamoja na kwenda kuzungumzia baa na ukimya vile ambavyo ulikuwa unazidi kuendelea ukamfanya akose kabisa amani. Kuna kipindi Richard alijikuta alikuwa anashawishika kutaka kumtuma mhudumu wa hotelini ili kusudi afuatilie nyendo za watu wawili na kisha aje ampatie ripoti, lakini akajikuta alikuwa anakwama kutekeleza huo uamuzi kwa hofu ya kuruhusu watu wengine waingilie mambo ambayo hayakuwa yanawahusu. Wasiwasi ambao alikuwa nao Richard kuhusu Dina ambaye alikuwa mikononi mwa John na tena akiwa peke yake ulimfanya ajikute alikuwa anakunywa pombe ya mvinyo kwa kasi ambayo ilimshtua hata yeye mwenyewe. Alikuwa analiona jukumu la kumtetea na kumlinda Dina lilikuwa ni lake, kama tu John ataamua kufanya lolote la kumdhuru. Kwa sasa kitendo cha kuendelea kuwepo hapo akiendelea kumsubiria Dina arejee kilikuwa kinamtia katika hiyo hali ya kupoteza kabisa umakini wa unywaji wake. Ghafla akawaona wateja ambao walikuwa wanaendelea kula chakula pale mgawani, ambao walikuwepo upande ambao walikuwa wanaliona eneo la ukumbi wa baa, walikuwa wanageuza nyuso zao kwa mpigo na kuliangalia eneo hilo. Richard akatambua kabisa kwamba kulikuwa na walakini wanatokea kati ya John pamoja na Dina. Hakusubiria. Richard aliinuka mara moja na kisha kuanza kujitoa katikati ya meza pamoja na kiti ambacho alikuwa amekalia. Aliwaona wahudumu walikuwa na taharuki na kisha wote kwa pamoja akawaona walikuwa wanaelekea katika eneo la baa. Tukio hilo likamfanya Richard afanye papara ya kutoka, na alipokuwa anatoka miguu yake ikakisukuma kiti ambacho kilikuwa nyuma yake, kikapiga mweleka na kutoa sauti ya kuanguka.
Akiwa hajali kabisa tukio la kuangusha kiti kutokana na akili yake kutekwa na kule watu ambako alikuwa anatazama, ambako ndiko alikuwepo Dina pamoja na John. Ghafla Richard akamwona Dina alikuwa anatokeza, na huku alikuwa anakimbia kumfuata yeye kule ambako alikuwepo, na baadaye alifuatiwa John ambaye alikuwa anamkimbiza Dina. Richard hakufikiria kabisa mara mbili mbili, alijua kabisa kwamba Dina alikuwa katika hatari na hilo lilikuwa ni jukumu lake kwa ajili ya kumtetea. Akachomoka mara moja, lakini hakumfuata Dina, alikuwa anamfuata John na kumkabili. Walivana katikati kama fahari wawili wenye hasira, wakashikana na kuzoana kimzobe mzobe, wakaangushana kwa kishindo kwenye meza iliyokuwa jirani yao, ambayo hiyo ilikuwa haina mteja yoyote ule. Nyenzo za kulia chakula ambazo zilikuwa zimepangwa katika hiyo meza zikaanguka kwa kishindo cha kelele na kutawanyika chini, hadi ya vurugu ikawa imetawala kwa watu hao wawili. Wote walikuwa wameangukia sakafuni na kila mtu alikuwa anataka kuwahi kuinuka kabla ya mwenzie. Walikikirishana pale na huku kila mtu alikuwa anaonyesha misuli yake, lakini akawa ni Richard ndiye ambaye aliwahi kutupa ngumi ambayo ilimpata John kwenye paji la uso. John alisukuma chini na nguvu ya hiyo ngumi. Richard akawahi kupanda juu ya mwili wa John ambaye huyu alianza kutokwa na damu sehemu ambayo alikuwa amepigwa ngumi na kuanza kuikaba shingo ya John kwa mikono, na huku alikuwa anatumia nguvu zake zote kama vile alikuwa anapania kumuua. Wahudumu ambao walikuwa wanapiga kelele ya kutaka walinzi wa hoteli waitwe walikwenda kwa pamoja kwenye ugomvi ambao ulikuwa unaendelea, huko Richard yeye alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa amefanikiwa kumdhibiti vyema kabisa John katika ile hali ya kumkaba koo. John alianza kuonekana kwamba alikuwa anapoteza nguvu. Mtoeni jamani, atamuua mwenzake huyo. Kelele za wahudumu wa hoteli pamoja na wateja hasa wanawake zilikuwa zinasikika kuhimizana. Baadhi ya wahudumu wa kiume wakamvamia Richard na kuanza kumvuta kumwondoa kutoka mwilini mwa John na kufanikiwa kuachanisha. Kitendo hicho cha kuachanisha kilimpatia nafasi John kuokota kisu kabla Richard hajapata muhimili mzuri wa kujiinua. Kilikuwa ni kisu cha kulia chakula kati ya zile nyenzo ambazo zilikuwa zimeanguka pale chini. John akazitumia nguvu zake zote kumchoma kisu Richard katika sehemu ya ubavu. Richard alipiga kelele na kuangukia ubavu ambao ulikuwa umechoma kisu, na alikishikilia kisu hicho ambacho kilikuwa kimejikita ubavuni mwake. Wakati ule ule damu pia ilikuwa inachukua nafasi yake kutoka. Tukio hilo kusema kweli kabisa msikilizaji, liliwachanganya watu wote waliokuwepo katika eneo hilo. Sura zilihamanika kwa hofu pamoja na taharuki ilitawala katika mioyo yao. Walionekana wazi kwamba walikuwa wanaanza kuhaha kutafuta eneo la kukimbilia. Baadhi yao walikimbilia kwenda kusubiria lifti. Wakati vurugu za kila mmoja aliyekuwepo hapo akizungumza la kwake, John aliinuka mara moja na kisha kuokota kisu kingine. Uso wake uliopigwa ngumi uliendelea kushirizika damu katika sehemu ambayo alikuwa amepigwa. Alianza kutambaa kwa kuzunguka kama soko na kuonekana alikuwa amepagawa. Sura yake John ilikuwa naogofya. Macho yake yaliyotabaka damu ambayo alikuwa anajaribu kuifuta mara kwa mara kwa kutumia eneo la mkono wake karibia na bega lake, yalionekana wazi kabisa kwamba yalikuwa yameingiwa na uoga. Akaanza mkwaro wa kuwatishia watu kwamba atawachoma kisu wateja wa hoteli hiyo ambao walikuwa wamesimama mbele yake. Wateja hawa wakaanza kurejea nyuma na huku walikuwa wanatoa nafasi ya kumpisha John apite. Kelele za kusakiziana zilikuwa zimeshaanza na kila mtu alikuwa anasema kwamba John akamatwe. John bado alikuwa anatambaa tu na kisu chake mkononi. Aliupindisha mgongo wake kama mtu ambaye alikuwa anapiga miereka. Alikuwa na muonekano wa kutisha mno. Alikuwa ni kama mwenda wazimu ambaye alikuwa amepandwa na kichaa. Aliyazungusha macho yake ambayo yalikuwa yanaonekana kuwa makubwa ghafla. Akawa ni kama mtu ambaye alikuwa anatafuta kimbilio. Akawaona baadhi ya wateja ambao walikuwa wanawahi kukimbilia kwenye lifti kwa ajili ya kulikimbia eneo hilo. Naye alitibua mbio kuelekea huko huko kwenye lifti pia. Kelele za taharuki zilikuwa bado zinasikika. Watu ambao walikuwa wamekwisha ingia ndani ya lifti ambayo ilikuwa haijafunga mlango walipagawa mara baada ya kumwona John alikuwa anakimbilia kwenye lifti ambayo wao walikuwepo. Jamani, huyo anakuja. Anakuja jamani. Kelele za taharuki zilikuwa zinasikika kutoka ndani ya lifti. Lifti ikaonekana kwamba sio tena sehemu ya kujiokoa. Vurugu meshi za kila mtu kutaka kuwahi kutoka kwenye lifti zilianza kuleta tafrani.
Wengine waliowahi kutoka wakajikuta walikuwa wanaangukia mlangoni kutokana na kiherehere cha kumkwepa mtu ambaye walikuwa wamekwisha muhesabia kwamba alikuwa ni mwendawazimu. Baadhi yao ambao walikuwa wanashindwa kujiinua kwa haraka waliamua kutambaa kwa magoti yao kumkwepa John ambaye alikuwa anaelekea kwenye lifti. Sasa ndani ya sekunde ambazo hazikuzidi 5, lifti ilikuwa haina mtu hata mmoja. Mlango wa lifti ukaanza kujifunga. John akawahi na kisha kuzuia kwa kutanguliza mguu wake na mkono wake, na kisha akaingia. Lifti ikajifunga mlango. Watu waliokuwemo kwenye huo ukumbi wote kwa pamoja wakajikuta walikuwa wanaangalia mshale uliopo juu ya mlango wa lifti ukionyesha lifti ilikuwa inashuka chini. Huku chini katika eneo la mapokezi nako kulikuwa na sintofahamu ya habari ya kutatanisha ambayo ilikuwa imewafikia kuhusu rabsha ambazo zilikuwa zinaendelea kule juu mgawani. Habari zikapokewa kwa mitazamo tofauti tofauti na kuwaletea mkanganyiko watu ambao walikuwepo huku chini. Kila mtu alikuwa anazungumza jambo lake mara baada ya mwito wa haraka wa kutakiwa walinzi wa hoteli hiyo wawahi kwenda katika eneo hilo. Taarifa hizo zikawakurupua baadhi ya walinzi ambao walikuwepo kuwahi kwenda mgawani kwa kutumia ngazi badala ya lifti ambayo ilikuwa inaonekana kuchelewa kufika chini. Na ile lifti ambayo John alikuwemo ilifika chini na kubishana na wale walinzi ambao waliamua kutumia ngazi. Mlango ulifunguka na watu waliopo pale wakamwona John alikuwa anatoka, na huku alikuwa ameshikilia kisu mkononi na alikuwa na damu katika mikono yake pia. Taharuki ilikuwa imewafikia. Kila mtu alitoa njia kumpisha John ambaye huyu alikuwa anakimbia kuelekea mlangoni, na huku alikuwa anatishia kumchoma kisu mtu yoyote ambaye atakuwa amesimama mbele yake. Mlango wa kioo ukajifungua wenyewe mara baada ya John kukaribia. Akatoka nje, na huku wafanyakazi na baadhi ya wateja walikuwa na shangaa tu na kumtazama wakati anatokomea. Katika upande wake bidada Dina Nzasa, yeye kusema kweli kabisa alikuwa ameshakanyikiwa. Hali hiyo ilikuwa na mzidi ya kila pale ambapo alikuwa anamtazama Richard Korogwe ambaye alikuwa amelala sakafuni na huku alikuwa amezungukwa na watu. Wakati ule ule mtu mmoja ambaye alikuwa amepiga magoti kando ya mwili wa Richard alionekana alikuwa anatoa huduma ya kwanza kujaribu kuzuia damu kwa kumwekea nguo katika sehemu ambayo ilikuwa na jeraha la kisu. Meneja wa hoteli ambaye aliwasili muda mfupi mara baada ya John kufanikiwa kutoroka bila ya kukamatwa, aliwahakikishia baadhi ya wateja pamoja na wafanyakazi waliokuwepo katika eneo hilo kwamba gari la wagonjwa lilikuwa njiani mara baada ya kulipigia simu kulihitaji. Walinzi wachache wa hoteli ambao waliwahi kufika kabla ya John hajawahi kutoroka na lifti, nao pia walikuwa wanashutumiwa kwa kushindwa kumzuia John alipokuwa anatoroka kwa kutumia lifti. Lakini wao walikuwa wanajitetea kwamba mazingira ambayo yalikuwepo hayakuwawezesha kabisa kuweza kumkabili John. Dai lao kubwa lilikuwa ni kwamba hali ambayo alikuwa nayo John ilikuwa sio hali ya kumvamia tu bila kuwa na silaha, vinginevyo angeweza kumjeruhi mtu mwingine wa pili ama hata pengine kumuulia mbali. Gari la wagonjwa ni kweli kabisa liliwasili pamoja na gari la jeshi la polisi. Wahudumu wa gari hilo waliingia na machela. Moja kwa moja walimchukua Richard Korogwe na kumwingiza kwenye gari ya wagonjwa, ambako walichukua kifaa cha hewa ya oksijeni na kisha kukipachika katika eneo la uso wa Richard na kuondoka naye kwa ajili ya kumwaisha hospitali. Polisi waliowasili walipewa maelezo ya haraka kutoka kwa mashuhuda, hususan wafanyakazi wa hoteli hii ambao walikuwepo katika eneo hilo wakati mtafaruku ulipokuwa unatokea. Dina Nzasa alikuwa ni mlengwa nambari moja kabisa kwa ajili ya kulisaidia jeshi la polisi. Wakaondoka naye kwa ajili ya kumpeleka kituoni. Mara tu baada ya kufanikiwa kutoroka kutoka kwenye hoteli hii ya Masai Shirdi, John Silas alitumia hiyo nafasi kujipatia huduma ya kwanza mwenyewe kwa ajili ya kuzuia damu ambayo ilikuwa inamtoka usoni kwa kuikandamiza kwa nguvu katika sehemu iliyokuwa na jeraha, na alikuwa anatumia leso yake mpaka damu hiyo ilipoacha kabisa kutoka. Akajifuta baadhi ya sehemu ambazo zilikuwa zimeingia damu na kufanikiwa kwa kiasi kidogo kuiondoa damu yote, na kisha alivua saa yake ya mkononi na viatu ambavyo alikuwa navyo vyote akavitupa kwenye kichaka cha eneo la kichochoro ambacho alikuwepo. Ni kitu gani ambacho kitatokea kwa kijana wetu John Silas huku akiwa ameshaharibu kabisa huku ambako ametoka? Na je, utakuwa ni mwisho kabisa wa kumpata Dina wake ama itakuwaje?
Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 9. Mimi naitwa Felix Silas.